Fraud.
Manze, unajua saa juu ya kufanya biz nimekuwa kwa situations zenye biz imeniweka kwa kona mpaka inaanza kukaa ni kama mi ni mkora. That's why nilikuwa naanza kuona maybe Kairo ni busy nampiga tu stick. But sasa nikianza kusikia story hey.
Zi. Yetu yende napiga na stick. Yo relationship mwezaje kuimaintain hivo? Because you work as a pack and you're like the three of you mna support each other.
Yeah.
Imecome up aje kuwa that level of support?
So, ngoja kidogo tu nikwambie hiyo temple ya China inaitwaje, then nikwambie story ya hiyo train ndio ujue hapa tuko na mchezo.
Hapa tuko na mchezo jo.
Mm.
Kwa hizo najuaga kuna ile sijui inatumia maglev, inaonyesha magnetic sijui levitation.
Maglev hiyo kwanza wanailaunch levitation,
Yes.
Mm.
exactly. Inapiga 1000 kph.
Wakani so unaweza ishi coast na unawak Nairobi, si ndio?
Mm.
Yes, inapiga
Yeah. Ama unaweza ishi coast na unawak Kisumu.
Mm. Of course.
So price ndio sijui ni pesa ngapi, but I think if you're earning enough unaweza ishi place yoyote jo.
kuisha.
Yeah.
Unaishi tu kwa kimansion alafu chapaga train na ni guaranteed time.
Unapiga
Hakuna ati leo ati yo, jaza jaza tuende zi.
Mm.
hakuna.
Time yake ni time yake.
Mm. Because mobility is everything.
Sioni hiyo jina yake fiti, but ukikaangalia ndio ako kadogo hapo. Ako ka temple ni ka very famous. Walikuwaga maemperor walikuwaga wanaenda huko kuoffer ma sacrifices nini nini.
Oh.
Mm.
So wase huenda huko mnajipata.
Si Lama Temple, sio si jina.
Hapana.
Ah, lazima tutatafuta jina yake.
Inaitwa something Temple of Heaven.
Hii sasa ndio oh, Temple of Heaven.
Inaitwa Temple of Heaven, ndio hiyo
Oh.
Mm.
Temple of Heaven.
Yongzheng Emperor.
Hizi ni vitu zilijengwa za guy huko zamani na ziko mpaka saa hii.
Nachikepa 1694.
Sasa ndio mjue wenyewe tunabeba ng'ombe hapa.
Mm.
Manze, kutoka Beijing, actually no, kutoka Guangzhou kwenda Beijing.
Mm-hmm.
Guangzhou ndile si uitanga Guangzhou.
Ndio sita Guangzhou.
Guangzhou.
So ukienda China uone ZH, hiyo ni J.
Eh.
Hata hiyo Shenzhen yako ni S E N, S H E N Z H.
Oh, okay.
So hiyo ni sound J.
Mm.
So ni Shenzhen.
Oh, ndio maana tunasema
Shenzhen.
Shenzhen.
Shenzhen, nikaona wacha nisikukosoe juu wewe umeenda jina hawa watu.
Jana. So si Shenzhen, ni
Eh,
Shenzhen.
Shenzhen.
ni Shenzhen.
Okay.
Ukikutana tu na ZH anywhere kwa
Mm.
Ni ja.
hiyo ni ja.
J, j. Okay.
Sound ja.
Okay.
So Guangzhou, Shenzhen, kuna city pia ingine iko huko juu very famous, nimesahau jina. So kutoka Guangzhou mpaka Beijing, nika kutoka hapa hadi Malawi ni far.
Oh. Ati?
Buda. Ni mbali. Ni mpaka Beijing.
Guangzhou mpaka
Mm.
nika kutoka hapa mpaka Malawi.
Yeah.
Damn.
Damn.
It's over 2000 kilometers.
Na TZ ni bigi. Eh.
Nairobi to Malawi. Nairobi to Malawi distance.
We get the picture.
Mm.
Like kila nataka kujua ni hapo hapo ndio ulienda na train.
Yes. Nilienda na train.
Damn, how long?
Buda.
How long?
Depress me.
Buda, hiyo train kawaida
Nataka tu kuwa depressed.
Mm.
ile hizi train zetu za 100 kph ingefaa ichukue 22 hours
Mm.
Yeah.
kufika huko. Buda, niliingia hapo na 6.5.
Ni
Yeah.
Yani mpaka miti uzioni fiti.
Hiyo ni speed ya ndege basically.
Hey!
Yeah.
Hiyo kitu inapiga top speed ya 350 kph.
Yeah.
Inasonga buda, alafu juu iko teke deadly, haitingiki.
Mm. Mm.
Hata hiyo ni kama iko na some sort of levitation juu hata usikii machuma zikiclank huko chini. Unaweza simamisha coin, unaona coin ya kinde, unaweza isimamisha kwa dirisha na iende kabisa, isidunde hiyo coin, ikaeka imesimama hivi
Mm.
Yeah.
mpaka huko. Very comfortable. Manze, tulipiga hiyo safari, unafika Beijing unakaa uko fresh, yani ni kama ndio umezaliwa saa hii. Ndege of course inaenda a bit faster, ndege inafika huko na kitu kama 3 hours.
Yeah.
So nilikuwa napigiwa tu hesabu ya hiyo journey ya kutoka Beijing, Guangzhou hadi Beijing, hiyo distance, then nikacompare na ile price per kilometer yenye tulispend on SGR
Guangzhou. Mm.
Yeah.
as compared to the price per kilometer ya hii Guangzhou to Beijing.
Ila wao wenyewe walispend.
Wenyewe walispend. Buda, I think hasa walijenga hiyo kitu na a third of the price.
Mm.
Asina Hiyo inaonyesha incompetence ya Uhuru.
One third.
Si ni washenji.
Yeah.
Mbaya.
Yeah.
Manze tulinyoroshwa. Engines peke yake zenye tuligeiwa.
Eh.
Ai, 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 ai.
And ni medieval.
Very.
Ni medieval.
Hizo ndio engines sasa walikuwa wana operate in the 70s, 80s. Ndio tuliletewa hapa.
Hiyo ni gari moshi.
Yeah.
Just close to ile
Yeah, hiyo tu ni gari
Yes.
kitu iko ni vile tu haina moshi.
ya moshi.
Aya, haina moshi. Manze. Alafu hizo stenje zinakaa fiti manze. Unaingia hivi train station unafikiria umeingia airport ingine. Deadly. Nani?
Na legroom?
Although sa siju tulikuwa nini? Tulikuwa business huko, unajua unapiga recline unalala kabisa, ni lie flat.
Take it.
Sasa sikuingia huko kwa raia nione,
Yeah.
Niko sure it's not badly off.
but si mbaya.
Eh.
Yes.
Juu nilikuwa naona hawa sasa wakishuka wako fresh deadly, like unaweza tell mali walikuwa wamekaa walikuwa very comfortable. Very comfortable.
So kama hiyo ni business hiyo ni kama ngapi?
Hiyo business ilikuwa I think pesa yetu ilikuwa ni equivalent of around 30 Gs.
Yeah. Business. Na ni 2000 kilometers.
Ama nime confused.
Damn.
Jesus Christ. Wacha nitauliza Rosie hapa.
Unajua that's good because the experience
Yeah.
Kabisa.
and the whatever, cause pia your experience too.
Yeah.
Actually mbona hata tuna struggle na niko na Alipay hapa. Si tuingie tu Alipay.
Yeah.
Tunaingia tu Alipay, tunainini hapa saa hii tu.
Yeah, you guy walipeleka mbaya.
Yeah.
Wacha sijaitumia in a long time, so na need
Okay. Juu ukitoka hapa Kenya through SGR utumie economy, mkishuka mnakaanga ni kama mmeenda nini arthritis clinic
Yes. Ni ukweli, ni ukweli.
Yes.
coast. Kila mtu oi
Mnakuanga mmebeat. Kila mtu mazee ni hii
Si hata hii
oi oi.
mambo.
'cause hata hii
Ukweli.
Yeah.
yetu si walisema saizi kuna hizo seats wameleta zile za first class za 12 Gs, na nimekuwa nikisema siwezi justify because I can fly na less, nacheki.
Yes. Na less. You can fly na 8K.
So yes, unzaniambia juu ya like scenery and what, but give me more leg space. You unajua hata hii nini
Exactly.
Yeah.
wamecreate haina leg space bado, still very small.
Manze mnakaa hivi mume nini jo?
Hatutry kusema vile una stretch hivi. Ai, uta stretch.
Hawezi.
Noma.
Usahau si ni warefu kushinda wa Chinese.
True, true.
So si at least tunafaa kuwa na a certain nini.
Hawa so wanaishi fiti man. Wanaishi so Alipay iko na ka place unaweza book nini ukitaka.
'Cause
Yeah.
Yeah, so tunaweza tukichapa story
So pia
So umeamua tu wewe ni Mchinese, eh?
naweza book tu. Mi ase sasa hivi by then naweza kuwa ambassador wao. Hata nikam kurealize hata hiyo nini si huwaga nayo, hiyo notion si huwaga nayo ya China ati ase pia unakulaje sijui lizard.
Yeah.
Kumbe si kupenda.
Yeah.
Ni hiyo time sasa pre 1983 ase walikuwa wamefika mwisho. So famine iliwatandika proper.
Oh.
Sasa famine ikikuwahi buda, dogi yako imetuchunga siku nyingi lakini pole. Acha ikuwe stew ama tukufe.
Pumzika.
Oh, so hiyo time ndo wakadiscover vitu tamu zile.
So before your time sa ndio walikuwa na so 1983 ndio huo hao wadosi the premiers wakaamua no, enough is enough.
Hawakuwa wanajua ni tamu.
Hatuwezi endelea kuishi hivi.
Yeah.
So wakaanza kuni sahi. By the way, nilikaa the entire time sikuona msee anakula chura once. None.
But kule ni delicacy still. Hizo ma rural areas.
Hata wako na market ya hiyo nini. Alafu I think juu ameambiwa other people from around the world wanakuwaga na hiyo kitu ya guy wanakula chura, hebu tuijaribu. So unapata most of the time wase wananunua nunua hapo ni matourist wamekam kutry.
Yeah. Nani walituambia alikula frog legs?
Waone.
Ilikuwa Malcolm, I think.
Nani huyo? Malcolm. Yeah, Malcolm. Nani alikula?
Yeah.
Eric. Ula every other time.
Kuna mtu? Yeah, ama ni Eric. Kuna msa alituambia alikulaga hizo ma frog
Yeah.
Oh, mumepiga nini by then na Eric,
legs hizo. Eric tumepiga naye
Yeah.
eh? Ni boy mtrue sana.
kibao, I think.
Boy mtrue.
Yeah, hata ncheki ulikuwa kwa pod yake. Yeah.
Yeah, frog legs huko inachomwa tu fiti, unaitandika mbaya sana.
I think yeah, ameka yeah.
Although mimi nilijaribu hiyo frog maze, haiko ni bamba, but ni juu pia ile design tuliipika haikuwa the best.
We kuna kitu yote ulitry? Food.
Hiyo inataka unaipika, unaichoma kama kuku nini. Sisi tulienda kitu fulani inaitwa hot plate. Wachina wanaipendaga sana. So ukienda hot plate, kuna one of the restaurants inaitwa Haidilao, wanajulikana na hiyo. Meza imeundwa na kitu hapa katikati kana kajiko. Hapa inakaa zile jiko za kufry chipo.
Yeah.
Okay.
So ako ka kitu ndani iko na sauce, iko na some tomato sauce, iko na a few spices ndani, then wanawasha ako kajiko. So hii sauce inaanza kuboil.
Yeah.
Then you request, you order what you want. Nataka nyama, Nataka nikatie ka frog, nisetie tu veggies, nisetie kuna hii type ya nini inaitwa tofu.
Mm.
Tofu ikam, wanakupangia hizo vitu hapo. So wewe unachukua tu chopstick yako, unachukua kachura kako, unakadip
Yeah.
hapo ndani ya hiyo hot plate yenye iko na hiyo sauce ya nini. So hiyo basically hiyo sauce inaiboil. Inaiboil na hizo spices nini. So wewe ukichukua chura yako ukidishi, iko na hiyo spice yenye iko ndani ya hiyo hot plate na nini. But sasa at the end of the day umeiboil. Na hii kitu haitaki boiling. Hii kitu inataka inapikwa design itakuwa crunchy. Ukiboil, unasikia ni kaa sasa ndo unaikula sasa,
Mm.
Yeah.
haikunibamba.
Iko slimy.
But wale wase wanaifry ama wanaichoma fiti nini, unaitandika mbaya sana. Usipoambiwa, unaikula fiti.
'Cause mupatianaga story nilikuwa na watch kuna kuwaga na hii unaga Vice. So kuna nini yao Viceland.
Vice. Unajua ile show yetu ya Kawangware ishai pia Vice.
Yeah.
Walikamigi mpaka set kushoot.
Oh.
Yeah.
Maze.
Oh, damn. Okay.
Kuna episode ya Real Househelps hapo kwa Vice.
Yeah.
Yeah.
Hapo hata ndio tuliona vile wase wanashoot hapa nje. Unasi, yenyewe tulikuwa hatukuwa exposed to better.
Mm.
Hasa wanakam kushoot documentary wana makamenje zingine hatari hatari.
Yeah.
Ili tubamba.
Yeah.
Yeah, naijua lakini.
Yeah, 'cause saa Vice ndio nilichekigi msee, wase walikuwa wameenda kwa restaurant, msee akatokea na kipython.
Yeah. Yeah.
So kikiwa live.
Hao ni wa Nigeria jo.
So unacheki wana discuss jo.
Yeah. Mm.
Wait, itakuwa supu, itakuwa stew.
Chinese yuko. Yeah.
Ah, bro.
Sinakwambia jo ametokea na kipython, unacheki unaweza notice tu amesema, hey, au kichwa ni boilo, mgongo ni fry,
Mm. Katikati ni eh,
Ai.
hapa sijui ni nini hapa,
eh,
Hii haiwezi.
alafu kanaenda jo.
Hapana jo.
Kakirudi, so jo vile Vice walikuwa na vitu za ajabu. Nilichekigi, but mi kile mushindwa, could this be the reason why wanadu hizi vitu zote?
Yeah.
Because ikikame to scientifically, wamekama wakatupita kila mtu. Unajua saizi they are leading.
Oh yeah, it's true. Yeah.
yeah.
Like, yes, country ka states ni states. So of course kuna Apple, kuna Google.
Yeah.
So kuwafikia ni somehow nini. Alafu population ya nini it's much bigger.
Yeah.
But wanadu vitu za ajabu mpaka zile kitambo tukiwa watu wengi wanaambiwa kula samaki, kula kichwa ya samaki ndio.
Mm.
Kula kichwa ya nyoka.
Ukweli chopi. Ah, ukweli jo.
Yeah, jo.
Juu. Although huko sikuona hizo ma python. Funny enough, pythons Nigeria wanakula mbaya.
Why? Nigeria?
Nigeria wameamua kwenda left.
Oh.
Nigeria wanakula dogi, wanakula pythons, wanakula
Mademu wetu.
wareshi wetu kwanza wanakuliwa sana.
Yeah.
Wadudu, caterpillars.
Oh.
Wale wasee wako ligi ingine.
But unajua kuna nini moja muaga nayo, musemaga naweza taka Mchinese fulani aran a kindergarten place ka Turkana.
Yeah.
Unajua hizi places kuna hunger.
Oh, hardship.
Mm.
Kuna hunger. Afu ule mtoi akiwa mdogo kabisa akulishwe frog, haitaikuwa disgusting. The only reason frog ni disgusting kwako ni juu uli grow up.
Mm.
Otherwise kumbuka ka ushaonaga mtoi ka cockroach kanapita na igrab anataka kuweka kwa mdomo.
Anadishi.
Mm.
Uko hata hiyo kwa mdomo.
Yeah.
So unapataga.
So, ni kitu tu una nini, ukizaliwa upate hiyo ndio norm, una get on with the system.
Kushasikia gati hiyo protein ya cockroach ni 100% protein.
Deadly.
Mm.
Pataga mchinese.
Na inakuwaga immortal hiyo kitu.
Eh,
Unainua chuma.
By the cockroach sijui DNA yao inakuwaga hizo vitu waga immortal. Unaweza ipiga microwave hapo na itatoka ikipiga lap mbaya sana.
iko tu sawa eh.
Yeah.
No temperature change.
But sasa ilikuwa October ndio ilikuwa China.
Maze. Yes.
Australia ilikuwa when?
Australia nilikuwa March.
Ulikuwa March.
Nilikuwa March.
Before atuendelee na Australia, can you compare?
Yeah.
Ni gani country gani ilikuwa mesmo, China ama Australia?
Good. So I guess hapa nitakuwa biased kiasi. Naweza sema China ilini impress more juu ya the fact that I knew where those guys were less than 30 years ago.
Yes.
The fact that hawa walikuwa chini kutuliko less than 30 years ago na wameweza kuachieve hiyo.
The fuck?
Mm.
Ah, bro, that is, hey, that's amazing.
Lazima you have to tip your hat.
Exactly. Australia, perfect.
Yes.
Hey, mazee tulikuwa tunatembea kwa street unasikia too safe.
Mm.
But hasa wamekuwa hivyo tangu sijui the 18th century mazee. Juu unajua wale ni mabrito walipeleka prisoners huko.
Yeah.
Yeah, ma criminals.
Ma criminals.
So criminals wa Brito wame create a better country than
Yes, than elites wa hapa.
Done there.
wa Kenya.
Yeah.
Yeah, kabisa. So ili ni bamba ni place, infrastructure 100.
Sikuweza kuexperience metro zao, unfortunately.
Yeah, okay.
Tuli drive.
Kuna fly tu.
Actually, oh yeah, juu places ni far.
Yeah.
Yeah, because
Ay.
Country ni big.
Australia ni big.
It's almost a continent.
Wow, your country.
Eh?
It is. It's a
It's a continent.
It's a continent.
continent.
Yeah, Australia is a continent, yes.
Buda, kutoka Sydney, tulitoka Sydney tukaenda Perth. No, tulitoka Adelaide tukaenda Perth. Adelaide iko mahali hapa chini ya Australia. Then Perth iko huku west kabisa. Yani Perth ndio Bungoma yao. Iko western kabisa.
Yeah.
Hiyo mtani mbali buda. Flight peke yake non-stop 3 hours. Buda, hiyo nikaa kwenda wapi?
3 hours ni
Ni hiyo Malawi tu bado ya nini?
yeah.
Ni far deadly. Then kuna mpaka time difference. So huko wako nyuma na 3 hours. Perth wako nyuma na 3 hours.
Oh.
Kwanza ili karibu tupige stick hapo juu tungepiga blunder ya timing kidogo tungefika ka tumechelewa.
Yeah.
Juu unatoka huku mko na time, ukifika huku unaambiwa ile time mnafikiria mko nayo already 3 hours ishakuliwa. So jueni mnafika tu kama mmeingia. Ilikuwa nini, but nayo experience safi. Funny thing about wasewa Perth. Perth is a very it's a mining town. Huko mazee, I think ndio the mining capital of the world. So Wakenya wako wengi huko mazee, wanapiga shughuli kwa mines.
Yeah.
Wengi deadly. Wakale kwanza tulifika huko tukapata wameorganize tona. Actually ni tona ama tu ni games. Like kuna athletics, kuna ball, kuna nini. Na ni ya Wakenya tupu.
Yeah.
Na study imejaa. Ase ni wengi deadly.
Oh.
So nikaka ambiwa na jamaa fulani hapo, so my boys, watu wa young wenye wanafanya kazi kwa the mining fields waga wanafanyaga kazi 2 weeks on, 2 weeks off. Zile conditions pale zinakuwaga harsh deadly, so mzungu hawezi kubali upige kazi hapo full time.
Oh, yeah, hauwezi.
So anakupatiaga 2 weeks on, then anakupatia break ya 2 weeks uende tu rejuvenate utulie. So kurent keja na unajua vizuri half the time hautakuwa hapo, hiyo kitu inaboa wase mbaya juu rent Australia ni expensive.
Hautakuwa. Yeah.
Nyumba ya 100K, mazee ni nyumba iko chini.
Mm.
So hao vijana wamekaa chini wakadiscover flight ya 40 minutes inanipeleka ka country kadogo hapa kanaitwa Indonesia.
Oh.
Mm.
Yeah.
Na hii Indonesia kuna a tourist town hapo inaitwa Bali.
Mm.
Very affordable. So situshikane tu wanaume wenye tuko hapa kwa hii kazi, tuko wangapi? 6, 7. After 2 weeks on zetu tunaenda Bali, tunashika Airbnb. Wanalipa way less than kulipa rent Australia. So hasa upiga wera Australia, then 2 weeks off wanaenda Bali, wako
Mm.
Yeah, kuzile passport ya Australia kuingia Bali ni chap
tu
Mm.
chap.
ai ni chap chap huko, hakuna hata kusumbuliwa. In fact hata I think ni visa free Bali juu ya story ya tourism,
Mm.
Yeah.
if I'm not wrong, yeah. So nilifind hiyo kitu ikiwa fascinating sana. So pesa ya rent anaweka mfuko, hiyo ndio wanaenda kusplit huko Bali Airbnb.
Oh, okay.
Yeah.
Na so hii mwaka bado uko na places unataka kuona?
Yeah, so hii mwaka na hii kitu nasikia aibu kuambia wasee. For someone mwenye amekuwa almost to the end of the world, ni aibu sana mazee, sijawahi fika any of the East African countries. Mazee.
Mimi nilikuwa na expect useme haujaifika States ama hujaifika.
Yeah.
Wapi? Sijaingia hata Kampala, mimi sijui hiyo place inakaaje.
Yeah. Oh, Kampala inakakaa rasa. Na si rasa ya dem.
Walai.
Inakakaa rasa ya chali tu.
So nimesema hii mwaka nataka kuwa, yani ni vile tu hata TZ jo.
TZ.
Yeah, okay. 'Cause me hizi East Africa nimeenda Kampala, nimeenda
Jengi ya da.
Mm.
Dar.
Walai.
Kwanza TZ niliona kina Singida,
Mm.
Oh, maybe, oh, TZ umepiga round Moshi, Arusha.
Bukoba, kwa nimeona I think hata nini, 'cause any place that's between, 'cause nilitoka Dar na basi mpaka Bukoba, na Bukoba ni kwa border kabisa. Yeah, so nakuwa nikikumbuka nikishuka nini Singida nikaiangalia.
Mm.
Yeah, so TZ nimeionaona. UG I think nimeona tu from Entebbe to Kampala.
Ah. Yes.
So the abnormal na UG ni the town itself inakukalia niko uko Nakuru, but hoteli ni world class.
Oh, juu hapo ndio unashukiaga. World class.
Okay.
That's the nini. Lakini sasa since hoteli ni world class na iko surrounded na bullshit, tutaenda kwa hoteli beautiful, alafu na addition na kadhigiriri kana pita.
Yes.
Unajua kitu haiwezi happen hapa Kenya.
Ah, okay.
Like unacheki, but hoteli za huko it's just some weird whatever.
Okay.
Mm.
Like hoteli ziko developed, Outside, like ule msejo anarun hiyo country aja.
Walai.
Yeah.
Okay, but mi nilienda huko I think close to 10 years ago.
Ago.
Kuna pita jo Kampala jo, like the city itself, katikati ya city unaona tu place haziko tarmacked.
Yeah.
Lakini kama unatembea Loiter Street alafu upate a very huge chunk ile haiko tarmac, unajua utashindwa.
Like wait, Maram, barabara ya red.
Yeah. Yes, yeah, red.
That road.
That road.
Yeah.
Tao.
Katikati ya tao you, but this was 10 years ago, so maybe kuna kitu amedu.
Mm.
Omse obuda anachoma yo choma
What? Walai.
Yeah.
mbaya, like nilikuwa nashindwa na hii country.
Kuna msa alikuwa huko majuzi, aliniambia ija change.
Iko vile vile.
Yeah. Aliniambia ija change stuff.
But sasa ukiingia nini, ukiingia hoteli, ai, unafikiri uko majuu.
Eh.
Mm.
Like hoteli ni
Na Kampala yenyewe in terms of size ni bigi.
nika small compare to na Nairobi.
Mm.
Eh.
Yeah.
Nairobi wa big.
Kwanza vile mnashitia nini? Buda alionaga nini? Kampala.
Eh.
But sasa kwa airport, eh? So nikamuuliza, how is it?
Yeah.
How is it?
Eh.
Akaniambia, wako.
Walai.
Hiyo airport. Akaniambia tiketi ya airport ni kama hii yangu iko hapo.
Eh.
Yeah, nakumbuka hiyo time. Hiyo pia
Yeah.
What?
mimi 10 years ago.
Ati cheki gate za ni homestead.
Yeah.
Eh.
Na kwetu ni Kabete.
Gate ya airport.
Alafu unajua,
First of all, airport yao iko na gate.
yeah, iko na kagate fulani.
Yeah.
Okay, but mimi kila kitu yangu naeka disclaimer ya 10 years ago. Ama kwanza specifically time nilifly huko ilikuwa 15 years ago.
Eh. Eh.
Mm.
Yes. So ilikuwa hivyo.
Mm.
Alafu iko Entebbe. So ikunaga nini Kampala. I think Kampala ilikuwa kuna reason. I don't know.
Is it the only airport?
Yes, iko Entebbe.
Wako na moja?
Entebbe, lazima uland Entebbe udrive.
So lazima uende Entebbe, alafu sasa ndio udrive ukienda hivyo.
Futembe.
Eh.
Ukidrive una feel ni kama uko Ocha. Unajua kuna kuwaga na hiyo feeling ya Ocha.
Walai.
Sijui kama unaijua ile.
Actually, hiyo ndio ilikuwa ikwe swali yangu next.
Yeah, like
Ni kitu nimeambiwa na African capital cities.
yeah.
Ati unaweza toka nje ya tao uingie tu kimende. Ha! Like hakuna hiyo gradual.
Yeah. Yeah, hakuna. But
Eh.
Therapy.
da ni different.
Eh. Eh.
Da utafeel ni uko Mombasa.
Oh, that ni different.
Yeah.
Oh.
Utakuwa ni kama uko in a better version of Mombasa.
Ah, walai.
That's the funny thing.
Yeah.
Da ufeel like a better version of Mombasa.
Mm.
Airport yao nikienda
Eh.
Mm.
last time haikuwa as good as saizi. Because nachiki majuzi cheki Larry Madoa akiwa hapo akisema this is the best airport in East Africa.
Eh. Ukweli wamepiga nini juzi.
Yes.
Mm. Mm.
Kuna ma projects zimepigwa pigwa hapo.
Okay.
Okay. So nataka kufika huko, eh?
Ah, so
Hizo both countries umeziwekea plans when?
Mm.
nataka first quarter nimalizane nazo.
Okay.
Oh, okay.
Sitaki kutulia juu nimekam
Mm.
Hiyo si ni next month hiyo.
kudiscover. Hiyo ni next month. By then next month napiga zote.
Mm.
In fact mimi nikiingia Kigali kesho, wife anaingia Arusha kesho kutwa.
Yeah.
So mimi nikitoka Kigali ndapima nione between UG na Dar gani ndio niziclear mbio mbio before mwezi wa 4 ishe.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
'Cause ukiamua, unajua ukiamua saa hii tu ni saa ngapi? 2:14.
Eh.
Tuseme ukitaka 6:14 kuna dina nini Arusha hapa.
Oh, juu unaingia tu nini unaenda.
Yeah. Arusha hiyo neza ni ndai.
Mm.
Yeah, Arusha unaweza enda na ndai. Hiyo si story.
'Cause Dar ni far, lakini Arusha
Yeah, da ni far.
Ni hapa tu.
ni hapa.
Yeah.
Akiwa na crusade unaweza sikia.
Wala.
Yeah.
Na kutoka boda hadi hiyo Arusha ni distance ya kaa how long?
Arusha waga nini?
How far?
Nikaa kutoka hapa mpaka Namanga.
Mm.
Oh, so ni equidistant.
Nikaa yeye.
Okay.
Alafu kitu poa nayo juu manini wamejaa.
Eh.
Kuna watu wa traffic na huko na follow rules, eh.
Eh.
So unapataga jua unajua umekosea nini? Alafu unapatiwa ticket.
Ai. Hapo hapo.
Wachiki hiyo jinga ya Kenya nini? So wanakupatia ticket. So Kenya tunadharau countries zingine, but they actually ni ticket hivyo. Na pia
Mm.
Eh.
ukaraone za check nini zako, aone kama uko na pending whatever warrant through nini yako.
Eh, ka uko na previous.
Yeah.
Sisi tuko hapa bado ni mafala, alafu tunachukua si tu ni mafala, kuna hawezi tufikia,
Mazee.
Mm.
wanatupita tu pole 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 tu hivyo.
Pole pole, ni ukweli mazee.
Na ese ushaendaga ese?
Hapana. Wah, mazee sijaingia hesabu.
Yeah, cause mi nataka kuingia ese this year. That's one of the things I'm looking forward to. Sijaifika, but mutaka kuambia hizo raya jo narudi kwetu jo, msini kwere kwere.
Walai.
Kwa sababu yoga na ujinga ya kuhate other Africans.
Ah. Nasikia kuna better areas kama huko Cape Town, lakini naye mfuko jo. Wanakuingia mfuko deadly. Vitu ni expensive huko.
Yeah.
But ukikaa huku kwa wananchi Joburg, sasa inaanza kukua ni maisha yako unatetea. Yeah, of which sielewagi. Na nimekam kudiscover wase wote wame go through some sort of apartheid, colonialism, wase wenye wame go through oppression, wanakuwaga tu,
Yeah. Waga violent mbaya.
Mm.
especially towards their kind.
Yeah.
Hey.
I think ni 'cause umeona, let's say umegrow up ukiona black people wakiwa dehumanized, eh? Wajua hivyo utawa dehumanize bila kujua.
Bila kujua ukweli. Wife amekuwa Cape Town towards the end of last year na Sele wa Timo.
Because wanakuwaga na hiyo. Oh, yeah.
Mazee wanaingia hoteli fitifiti huko. Au mawaitress wanachoka.
Yeah.
Wanashindwa mazee, hizi nugu zinafanya nini kwa hoteli za wazungu?
Oh.
Mpaka hata service unaona vile udem anakuserve, yani anakupima jo. Kuna mlami amekuweka hapa ama?
Yeah, alafu anasimwe ni kuro kawe ni dem.
Actually walikuwa wanawaangalia hivyo. Mazee huyu ameleta prostitution hapa jo.
Yeah.
Yani kwa colonization of
Ilituweza juu tunajidharau na tuna nini.
sana sana.
Mi nataka kufika huko this year. Anga nikikwambia jo nilikuwa nataka kufika China.
Canton.
Ski jo wife ashantolea za ovyo jo.
Anasemaje?
So kuna hiyo time hiyo October kuna best yake ana get married.
Yes.
Na alipromise huo best yake lazima nitakuwa.
Aya. Lazima haya, hivyo ndio imekutoka.
So sasa unajua zile unasemaga wife ndio handle nini zetu zinaitangwa.
Jo.
So naangalia hivi. So China ni next year, but it helps me cause nataka ni save up enough kuchapa hizo matrip.
Ah. Actually save.
Najua ni save niweze kucheki hapa, kucheki hapa.
Save enough. Naye ukiwa mazee ati uko tu sawa na float mzuri, ai unaishi kifalme.
Yeah.
Ai, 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 huko unaishi fiti sana.
Na nini? Kuna time kunafaa kuishia Canada. Uliendaga kweli?
Sikuendaga Canada mazee. Canada pia wanakaza. Canada na States. Wamerudisha wasanii hapa. Mbaya, mbaya na watambui sana.
Kwa saizi najua States wameanza ujinga juu ya Trump.
Si hata Timo kuna shughuli alikuwa amepata last year. Manze walimpiga ile pink slip haraka faster na wakuambiagi reason.
Kwa mi unajua kitu nashindwa nayo cause tuliendaga Ian alikaziwa, Zaka alikaziwa,
Hata ule pigo yako ya pink safi.
Ai, very early in the morning.
Rapcha alikaziwa.
Akaniambia nisome.
Yeah.
Yaani nilikam nikadunga tu mwa. Nikamwambia nisome hizi sababu.
Mushindagwa I think me the only reason niliget niko nishaendaga before.
Wewe ni you used your old passport. Yeah.
Cause vile walikazia wasee, walikazia wasee.
Oh.
Last year walikazia wasee, walikazia hata nani Jemo. Jemo ule msee, Jemo alikaziwa, Kasko wrong flako.
Jemo ule msee? Ah, walai.
Like walikazia watu jo hizo
Yeah. Unajua Jemo alikuwa ametoka Brito.
Nani huyo?
Jemo,
Jemo
Jemo,
yeah.
ule msee.
Yeah, hiyo time
Ah.
Na wakamkazia.
alikuwa ameenda Brito. So yeye alikuwa anaongea like
Maze.
Hii kitu nishaipata.
akifika huko wata visit wa. Hey, you guy.
Oi, akapigwa slip.
But mi sa nilipigwa slip ya Brito, nilicheka mbaya.
Yeah. Yeah.
Ah.
But ya Brito ilikuwa mistake yangu. Kile niliduni au sema wanakuulizaga una plan kuspend do ngapi ukiwa Brito. So naambia. So unafaa kuacha hiyo do kwa account. So mi najua nikishapelekea nini, nilimove do.
Hebu ngoja. Unafaa uiwache kwa akaunti yako.
Kwa hiyo account ile umeonyesha una plan kutumia hiyo do, hiyo do ni yako. So they look at that account and then they'll contact your bank privately.
Okay. Ehe.
But bank ya Kenya si lazima pia ikunotify. So bank washanipigia wakaniuliza ni aje, tumeulizwa na watu wa Brito, tunataka access ya account yako.
Yeah.
Sasa mimi sikufikiria ati nisha move do. So nikamwambia ni sawa tu, nyinyi mnaonyesha. Wakinini wananiambia jo buda jo hii balance iko hapa jo haizi tosha Brito.
Ah. Ah, wewe unaenda kusurvive na wamama wewe, wacha hiyo mchezo yako.
Yeah. So now this time we don't think you have strong family ties. Papa wakanideny.
Ai.
Hiyo ya timu lakini imenisurprise jo. Cause na YouTube aliweka hizo vitu zote, cause kuna boy fulani alinichanua yuko maside za States, alikuwa ananichanua kile Wakenya wengine udu.
Kila kitu. Yeah. Yeah.
Sasa timseka wewe ukienda unafaa kuenda na screenshots za mkurugenzi.
Yeah.
Macheki unafaa kuenda na hizi printout zako zote kwa ushakuwa featured kwa gazeti.
Oh. Yes.
Alafu picha za familia. So ukimpatia hivi, alafu mpatie passport imeenda Australia ikarudi, so hata ikuwe imejaa, usimake mistake ya kuenda na passport mpya. Make sure umeenda na ile passport umekuwa ukienda unarudi, ukienda unarudi.
Oh. Unarudi.
Alafu pia unaweza throw your bank account hapo one you are doing it Kenya. Kama uko na poster event ina kama hapa pa Kenya, pia hiyo poster umeiseti ile like huku naenda March but May niko
Yes. Maze, niko na maskani ingine.
Kuna shughuli ingine hapa.
na show.
Yeah.
So ati unaenda na ni ujinga but it happens.
Yeah. Yeah, so hivyo ndio ile kazi ya kijana maze, na kijana amepigwa invite safi na organization ya nurses.
Yeah.
Organization ya nurses huko wanakuwa na end of year events. So wakamuita akama MC nini watumbuize hapo kidogo. Akaenda huko maze deadly, alafu unajua Saju wanasafiri na manager ambaye ni wife.
Yeah.
Ikakuwa hii ni hesabu rahisi, tuende tukikafunga.
Oh, hamtarudi. Yeah, hamtarudi.
Sasa hapa nyinyi kak.
Yeah.
Pink slip nje.
That was With Trump ama before Trump?
Before Trump.
Before Trump.
Na sasa ndio kungori sasa.
Sasa
I think unatembea na wife.
ni ngori zaidi, eh?
Eh.
Kwa unaenda na wife unaenda kwanza.
Mm.
Ushapata yako, ndio wife
Ndio una nini?
Later. Mm.
anaendelea yake.
Sasa ndio tu kuna nugu pia zinakoga na kismat hapa nje. Timo anakaa mkejani jo, namchekelea kwanza for 30 minutes juu ya kukaziwa hiyo visa.
Yeah.
Alafu wazee ananiambia sasa, itabidi tu nikola watu niwaambie mazee, mambo haitaweza.
Yeah.
Nikakumbuka kuna tu zinjanthropus fulani hapa anaitagwa Butita.
Mm.
For some reason yukuwaga tu na visa ready. Nashinda gumse hii visa yake.
Yes. Yeah, Butita namjuaga.
Mm.
Ebu maze, ebu call Ghasia usikie kama visa yake bado iko valid.
Traveling in the presidential jet.
Anakoliwa tu hivi, anauliza ni lini?
Yeah, so ndiye alienda on behalf.
Kit ai. Barely 2 days later Butita alikuwa kwa ndege.
Oh.
Alienda I think after 36 hours, 36 hours after Timo amenyimwa visa.
Alafu nini, 'cause hiyo ni I think one of the things ile nilikuwa nimeandika hapa. Yo relationship mwezaje kuimaintain hivyo? 'Cause you work as a pack and you're like the three of you mna support each other.
Yeah.
Imecome up aje kuwa that level of support? 'Cause nakunga ile kuna ile time like ilikuwa like manager wa Timo ilikuwa ni wife wako.
Support.
Yeah.
True.
So umeifikishaje hivyo hiyo level? 'Cause it's admirable kuiangalia from the outside.
I know, man. I think ni juu first of all hatujiconsideringi kama ati mastar ama wase wako kazi. Sisi ni mabeste tu.
Yeah.
Unaona vile tu mnakuaga tu mnasikia fiti wewe, Iano, Rapcha, nani, Zack.
Yeah. Zach. Yeah.
Like nyinyi mabeste to begin with. Hata mambo ya kazi mnaifanyaga tu ni kama it's a byproduct of your friendship.
Mm.
I think hiyo ndio kitu imeweza kutuweka hiyo nini yote. Alafu juu hiyo kukua hakuna star katikati yetu, hakuna mtu yuwekwa.
Yes. Yeah.
Pale ukikaka hivi hivi jo unapanguzwa na hakuna wale waseni wabaya. Wakiamua kukupanguza unaweza chekwa for 2 hours maze, na wanachekanga vibaya. Kwanza wasichana wanacheka vibaya, wanaume hawana chills, watakuchongoa 2 hours. So kama una roho ngumu pale hauta survive. So I think tumeweza tu kujicontain hivyo juu tulijipata sisi ni wase tu, form zetu zimekubali, we are so much in sync.
Mm.
Bas na sisi ni mabeste, ndio kwa maana huwaga tuna maintain.
Yeah, 'cause mnafanyaga kazi safi. Na kuprepare hii nini ya K-Rapt will take how long?
Ah, shukran.
'Cause unajua from the outside looking in looks simple, but ilikuwa ni 1 hour 40 minutes, eh?
Jo. Lakini yeah.
So that means kama ni 1 hour 40 minutes, it means the rehearsal is 6 hours.
Mazee, na hiyo niko na mpaka rehearsal ya mziki.
Yeah.
Juu nilikuwa napiga hizo ngoma hapo kwa stage.
Yeah.
Hiyo kitu mazee ilikuwa, I think of all the stories nishaitel, iko up there na ile story ya kina Air Force, ile ya kuu.
Yes.
Juu through the story I got to interact with people. Most of my stories ni mimi najifanyiaga research peke yangu. The 1982 story na the K-Rupt story, I met actual human beings.
Oh, okay.
Wenye walikuwa hapo wako na insights za hiyo story. You can't beat that. Hiyo kitu mazee ni one of a kind. Nilikaa chini na boy anaitwa Seed. Unakumbuka msee anaitwa Seed?
Yeah, Sid namkumbuka SYD.
Mm.
SYD.
Yes.
Mazee, Big Pin.
Sid yuko wapi siku hizi? Sid yuko wapi siku hizi?
Seed. Seed ako LA mazee, ako na maskan safi sana, ameingia biz full time. Ako na maskan fiti sana hapo, ukitaka mashawarma zako safi safi nini, ako na ka restaurant kapoa. Ukitaka kuwatch ball hapo saa toma, unaingia unapiga na he's doing very well for himself.
Oh, okay.
Big Pin same same.
Yeah.
Mazee wakanipiga insights. Msiox. Msiox. Ka kuna archive kwa hii country ni Msiox.
Yeah.
Msiox alinitolea mpaka posters K-Rupt alikuwa anachora wakiwa Lenana.
'Cause hiyo story ilinishtuaga, the fact that K-Rupt alikuwaga member wa Nanoma. Hiyo ni kitu yeah.
K-Rupt alikuwa gana noma. But si ulisikia kwa story verse zake zilitolewa.
Yeah. Yeah.
Vile alijitoa Sync Sounds, ilikuwa Sync Sounds ama Audible.
Yeah. Yeah.
Yeah, Sync Sounds walitoa verse zake kwa masong. So hiyo kukutana na wasee kupata hizo insights mazee, nikaongea mpaka na Wahu. But sasa Wahu I think akwa ameona magnitude ya hiyo story, so alikuwa na feel ni kama points zake zitakuwa irrelevant.
Yeah.
So akaniambia mazee, ukaweza pata Monski, Big Pin. Yeah, actually ndio alifanya nikafikiria Big Pin. Hawa wasee Watakupiga nini safi, yani one stop shop, utakaa place moja hivi upate story yote.
Yeah.
So nikaenda hivyo, then late after show imeenda ndio tunaongea tena na Wahu. Ananishow, manze, I wish ningejua utaenda hivyo vyote mpaka huko siku ya show yake ya mwisho. Hiyo show akikam kuperform ndio auliwe kwa barabara.
Yeah.
Tulikuwa hiyo show.
Oh.
Tulikuwa maze backstage tunangoja umse afiki manze. Ndio tukakam kusikia later man, umse aliendaga jo.
Mm.
Ah, small world. Aya, tukiwa kwa Msiox akinitafutia posters na noma, alikuwa K-Rapt alikuwa anachoraga hiyo time na alizipata by that time niliziweka kaka tawezi. Mazee nakutana na kadi. Imefungwa fiti, iko na an African ornament hapo juu. Nashindwa hii kadi ni nini, umse amejitolea hivi kupiga artistry noma. So mi nachukua hiyo kadi naifungua. Ndani naona mazee the family of David Kimonyi Mathenge and Wahu Kagwe invite you to their wedding 2006.
Yeah.
Mm.
Msiox ameweka hiyo kadi mpaka leo.
Oh.
Nilitumia Wahu picha hiyo nini mazee, nostalgia what a gwan. Akasema mpaka amerudi kwenda kuangalia hizo picha za harusi tena, hajawahi ziona in decades.
Mm.
Msiox nilimpigia tu makofi juu ya archiving yake.
Yeah.
Ako na ngoma zote. Hizo ngoma walirekodi huko na noma ni zote ako nazo hapo kwa mashini yake.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo ni kitu moja tu kwa tuna respect ni hizo, like hizo ma archives.
Anything ashaifanya ako nayo.
Unafanya kitu, you don't keep a copy of it because we respect vile.
Archives, manze. Exactly. Sasa Musiox ako na copy ya kila. Unajua Musiox ndio beats zenye unajua kali kali za uko fulani Mau Mau, unajua ni Musiox.
Yeah.
Akina wenyeji DC na sisi, akina Keishaka, hizo zote ako nazo hapo.
Alafu kuje P Unit, kuje, yeah, catalog yake ni crazy.
P Unit, Nonini, crazy. Ah, yeah. By then ngoma zake unaweza sikiza for hours
Yeah,
Mm.
zenye tu ameproduce.
catalog ni crazy sana.
Noma sana.
Yeah.
Yeah, so ilinibamba sana kudu hiyo story. Alafu tena impact. Unajua mi huwaga na measure nini na impact jo. Mazee kuona wife wa The Herbalist ananitafuta mazee. Aniambia tu thanks jo. Huyu msee wetu after aende hakuna wase walimsahau.
Watu walimsahau.
So The Herbalist ni bro wa K-Rapt ambaye pia alidedi some 2-3 years ago.
Yeah.
Wife wake mazee ali reach out. Na family tu ingine extended ya K-Rapt. Iliwa touch. Yeah.
Na saa kitu kama mkiprepare, niko sure Njugush na nani wako involved, eh?
Yeah.
Na Butita. Sa hapa wanasaidiaga nini?
Oh, no. For hii side yangu, yangu inakuwaga a bit technical. Au hawakuagi sana. So au come in kuweka sasa uzito sasa kwa the actual event.
Yeah. Okay.
Juu show tusha nini, lakini lazima event ijae jo, na wako na muscle.
Yes.
So hapo sasa ndio wanaingia. But hii kutengeneza show yenyewe nini, hiyo huwaga naangukaga tu nayo.
Oh, okay. Na cause nani pia nilikuwa nime challenge na muuliza, jii wawili mnafanya show, afanyi show Butita. So finally, yeah, finally nataka kuifanya bado na
Butita, si umtandika? Ah, no, ameondokea. Amesema yeye amekam kudiscover area yake ni hizo show za YouTube. So ameenda heavy.
Yeah.
Hey, sijui kama umeongea naye akakushow kitu anadu this year.
Zi.
This year unachikia amekuwa tu akipigaga Anastoto peke yake. The previous years I think hapo 2021 na 2022 ndio alijaribu akapiga ma ex mtu na mtu wake, then akatulia.
Yeah, alifanya.
After Anastoto ikam akuwa ipiga show ingine ni Anastoto pekee.
Yes.
Sasa anapiga Anastoto, anapiga series mbili zenye najua, na anataka kupiga hizi movie za wana kama zenye yenye ameekelea kwa mtandao juzi, anataka kupiga 45.
Hiyo movie yake ya majuzi I don't think nimewatch. Ameka ni gani? Because I think niliona, I saw something about it, I was like, I've not watched this.
Anataka kufanya sasa a series of hizo short films, 45 of them.
Yeah.
Kukwe na movie inatoka every week for the rest of the year.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Okay.
Ameamua kukufa nayo mbaya sana.
Okay.
'Cause kuna hii moja ile hii series alikuwa anafanya, I think nilipata pata. Kunaitwa nini? Hii iliisha na suspense na akatuacha tu hivyo. Ilikuwa na nani?
Oh, patikana.
Ilikuwa ni Patikana.
Patikana.
Ile ilikuwa ni na coach.
Ilikuwa ni ilikuwa kwa AC Stevens ndio alikuwa I think, ama
Yeah.
Mm.
'Cause kulikuwa na hiyo.
si ni ile ilisha kama amejificha chini ya kitanda.
Yeah, chini ya kitanda. Juu uko like, buda unatuachiaje?
Patikana.
Hapo tu alafu atumeweka kalamu chini.
Maze ilikuwa Trizex.
I think the last vile alikama hapa tukamuuliza, jo, hii kitu iliendaje?
Yeah.
You got, sijui sikuwa na expect kwe. Tuko, tuandikie tu.
Wenda tu nini?
Na anaweza ipick up by then, atengeneze episode zingine mbili tatu hapo.
At least ishe. Yeah.
Yeah.
Na kwa creative writing, tunafaa kulearn creative writing through composition na insha, unajua hivyo?
So hiyo ndio area yake sahii. Yeah. Correct.
Huo field zilikusaidia?
So at the time sikuwa na think anything about them. Nilikam kuelewa importance ya hizo vitu vile niliingia sasa class ya writing. Ndio nikakam kudiscover kumbe kitu composition na insha ilikuwa inafanya, ilikuwa ina build a very important component in storytelling.
Kuprepare.
Na hii ni swali wase wengi uniuliza na nawabreakiaga down, nawaambia storytelling inakuwaga comprised of two things, the engineering and the fire. The engineering is the plotting. How do you format a show?
Yeah.
There are steps to storytelling, from your introduction to your inciting incident to your climax to your resolution, end of story.
Mm.
Hiyo unaweza fundishwa sababu hizo steps ni the same steps. But the fire, hiyo you either have it or you don't.
Yes.
Kuna tu story moja unaweza pea wase wawili, utapata uko captivated na mmoja kuliko mwingine. Na ni the same story, same format, same everything. Ni vile huyu ako na fire, huyu mwingine hana. Sasa composition hizo ku work brain at that tender age ilikuwa inanisaidia kutry kubuild on the fire aspect of it.
Yes.
So kuna wase wako nayo, it comes innate to them, but kuna wase wengine yeah. So mi naweza sema personally ilisaidia kuunlock hiyo, juu mimi nilikuwa nayo innately, ni vile sikuwa najua.
Yes.
So hiyo kuandikishwa andikishwa mainsha na makompo hapo, kumbe nilikuwa na work hiyo muscle.
Yeah.
Yeah.
Na sasa Kenya unafeel tunaweza do nini ndio watoi wajue wakiwa seko that they are being prepared for creative writing? 'Cause kuna hiyo, alafu debate unajua kati inafaa prepare for law.
Yeah. Yes.
Na hizi vitu hatujuagi tukiwa chuo, tunajuaga ni vuka upande huu,
Wewe unaonaga tu unasumbuliwa.
Mm.
tuseme pamoja Kenya ni nchi nzuri, alafu mnasema, alafu but wasee hawajui ni law.
Yeah. Bas. Na ni sababu hatukuwa tunaonyeshagwa the application. Badala ya kila time unapigangwa juu kutokea debate class. Si before tuanze debate, si ukuje tu na debate yako safi ya watu wawili. Hebu nione Lumumba akiargue na msee kwa nini? Nione. Okay, so hii debate eventually inakamigi inakuwa hii, inafanyaga mtoi anapata ni kama nini, ni kama apprenticeship kidesign. Juu umeiona sasa how it is applied. Sisi ilikuwaga tu they hammer it into your head, aujui inakusaidia wapi until baadaye wakati usha lose interest. Lakini hizi ni vitu wangetuingiza tu ndani, na ndio kwa maana Wahindi wanatunyorosha mbaya. For them apprenticeship is everything.
Yeah.
Unaingiza tu kwa an engineering plan tukiwa class 4, class 5, class 6.
Unaanza kuona.
Unaanza kuona, unaanza kusikia terminologies wanaongea huko, iko na how many watts, ohms ziko aje, nini.
Mm.
By the time unaingia to an actual physics class, it's not foreign.
It's not foreign to you. Mm.
But sisi mazee unapigwa tu kwa class.
Mm.
Hiyo story ya kupigwa jo waga nashindwa nayo jo, 'cause hata nilienda up tukitransfer mtoi kutoka chuo 'cause walikuwa na chapo, alafu ni chuo private.
Yeah. Manze.
Suja siku za kwanza akikam kusema tuko za private school una chapo, unajua na understand public haifai kuwa, but unalipia mtu kwenda kuchapa mtoi wako, niko z hiyo
Yeah. Manze. Waona, hiyo ni nonsense. But then na kitu teaching ni kitu fulani, tuka adjust kitu kidogo sana ita make a very big difference. Some of the comments mupata kwa stories zangu inakuwaga, manze mkuru, ungekuwa tu mwalimu wangu wa history ningetoka na A imesimama.
Yeah.
Mm.
But ni juu design na wapatia hii story, it's very engaging,
Yes.
both visually na in terms of audio.
Make it fun.
Make it fun maze.
Yeah. Mm.
Usikuje hapo we mwenyewe umeboeka, unataka kunipiga lesson ya history hapo, double lesson kwanza 80 minutes, na we mwenyewe hauna psych.
Yeah.
Ndachoka na hiyo kitu maze. Lakini ukikuja mpaka hapo na teaching aids, materials, hata sema leo hatusomi, wacha tu watch tu documentary moja tu ya Agrarian Revolution, muielewe tu, uone mtoi aone visuals, aone kumbe.
Yeah. Yes.
But sasa we unaongeaga tu hapo, tunasikia tu vitu foreign zinatoka kwa mdomo yako jo, hatu relate. Interest gone.
Yeah.
Tumepoteza wase wengi sana hapa nje wenye wako na great potential juu we just taught them wrong.
Yeah.
Yeah.
Like, tulifanya chuo ikakuwa ni this very boring thing ile
Mm.
Sana sana.
inakuwa nini. But hapo mbeleni tukibonga ulibonga juu ya nini ulikuwa naenda inaitwa Ukiwa Beijing first class kufly, we najua ni mtu wa business first. So hizi stories zimekuwa zikihappen, lazima nikuulize your opinion.
Yes. Yes.
First of all, nikiwatch Saint kwa nini?
Yes. Makosa ni yangu.
Yes. Nilikuwa na shindo, hii kitu ina ni remind iko na Jetman Global vibes, eh? So history ya nani umekuwa ukifuatilia and what do you think about it? Because kuna wase wanasema that ku criticize Kairo ni kufight the youth.
Yeah.
What do you feel about it as someone who not only owns a car but who spent a lot in their car?
Yeah.
So gari yako ingekuwa si delivered, because I think one of the undelivered cars ilikuwa Range Rover.
Oh my God.
So mse wa Range inasemekana alimthreaten, aka eventually aka deliver, as I think alimrudishia do, because ilikuwa Range ya 26M. Wasakona pesa hapa nje jo, ilikuwa undelivered jo.
Guy. Walai.
Yeah, but eventually hiyo alisolve hiyo, because I think alikuwa amespend 6M ya huyo mse, so nikaa alimrudishia.
Na
Unajua mse wa Range ni mse hautacheza naye, but these small cars hazijakuwa delivered.
alimrudishia hiyo ni true. So
Ukisikia hii story,
ame explain kwa nini hizi nini hazijakuwa delivered.
anasema tu ni tough economic times. So question ni, I pay you, you pay me, nilete gari yako, nikulipe kila shilingi, alafu nisideliver, alafu niseme tough economic times. And wase wakicriticize kwa like una fight my youth, you've never achieved anything that he's achieved at this age.
Okay, I see why enyewe wase wataenda up in arms hivo. So I think difference yetu na Kairo ni the way we handled the situation. But the truth of the matter ni ati sisi pia tushaikuwa kwa the same place Kairo alikuwa. So wakati tulianza biz, tulikuwa excited na the money.
Yes.
Na kwa hiyo process ya kukuwa excited na the money, tulimake some very, very, very big business blunders.
Yes.
Na hatukuzimake juu ya ubaya, we meant very well.
Yeah.
Na nishaipiga hata hiyo story. Sisi tulikuwa tumekam kwa industry na hii kitu ya kubadilisha. We must change the industry. So nashanga sana mwafu ukiniambia we ni cameraman na unalipwa 80 Gs. Mi nataka nikulipe 150.
Yes.
Juu tunataka tubadilishe hii mtaa.
People gotta get paid.
Exactly.
Yes.
So what ended up happening ni we overshot the budget by a lot. By the end of the day tulikuwa tuko in debt na mita kaa ngovo, which to be really honest at the time was a lot. Hata sahi mita ngovo sahi mi ukaniambia niko na deni yako ya mita ngovo, umenimaliza.
Yes. Still a lot.
Hata sijui naanza wapi.
Yeah.
So difference yetu na Kairo ni immediately tuliona shit hapa mazee, shit has hit the fan. We were quick kuinua mkono na tukasarenda. Tukaambia wasee mazee tumeblunder. Tumeblunder big time. Mazee vile tulipiga hesabu yetu kumbe mazee sio hivyo. We take full responsibility.
Yes.
Kile tu tunaomba mazee, I swear tupatieni tu time. Na hatutawaomba mwaka mzima sababu sahi hakuna kazi ingine tutafanya. Lazima tu recover hido. Lazima. And in 3 short months tulikuwa tumetafuta hiyo ganji kwa yani njia zozote.
Yes.
Na tukaenda tukamalizana na wasee.
Yeah.
Tuko na otherwise tungepeleka hii kitu mbele.
Sa, yako ni waswa gani? 'Cause project mko msha deliver, 'cause project ni ile ilikuwa project ya MultiChoice ama?
Hiyo project ya MultiChoice.
So did you deliver the MultiChoice project?
So kuna hatukuwa tumedeliver 100% na hatukuwa tumekanja crew yetu.
Yes.
Unaona sasa tunapigwa viboko pande zote mbili. Juu crew imefika mahali wanaanza kushanga, tutawapatia final product mtutoke. Juu hamjatukanja wadau. Na hii side ingine shows ziko wapi? So hapo mazee tungeamua tu kukua watu hivi hivi, tungeanza kucheza mchezo ya town hapa tuharibu.
Yes.
Show tukose kudeliver na tukosane na crew yetu hapa. So vitu kama hizi zikihappen, mazee we piga tu simu, ita tu customer wako mwambie mazee buda, ulinipatia ganji nikuletee ndai. Economy imenitandika kiboko design, nilifanya makosa mazee nikatumia hiyo ganji yako kulipa crew employees wangu, nikijua for a fact Kuna ganji inakaa mahali nitafanikisha.
Yes.
Sababu by the time gari itoke Japan mpaka ifike hapa, kuna kugana ka 30 days kaindai kukua kwa meli. Nilikuwa sure hapo nitakuwa nimefunga kazi. Unfortunately sijafunga hiyo kazi.
Okay. I think kitu nanibamba na wewe ni unaassume kuna gari imetoka Japan. Hapa ni zero.
Oh, like hata haikukuwa ordered.
Nile like yes, haikuwa ordered.
Okay, so
Like it's zero. It's umekuja kwangu. I think wasee wanajuaga una kidiscovery. So umekuja kwangu ukanilipatia do yote ya Discovery.
nataka Discovery.
Alafu wewe mwenyewe ukadiscover there is nothing.
Maze haiko.
There is nothing.
Okay,
Discovery yako ni different.
Hakuna, si ati iko stuck kwa port, hakuna tax.
so if that's the case,
Ni I used all your money nikadu nayo kitu ingine. So kumbuka ile gari yako ile ulikuwa unalala, kama ile time ulikuwa na ile Benz, yeah? Uko unajua after hii Benz napata Discovery.
Yes.
So we try kuimagine hakuna Discovery.
Wah, mazee hapo ni ngori kwa Kairo kujitoa, man. Ay, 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 ay.
Una understand? Kuzuma usemaga naweza understand ukisema iko stuck kwa port, nilitumia hii do ya clearance, but clean.
So hiyo ndai haikutoka hata Japan.
Kuna hizo gari kutoka Japan. Kuna gari ingine ile aliuzia msee, kumbe gari ilikuwa na loan. So sinachiki vile msee yuko excited amemwona online, so boy akamlipa, ilikuwa Volvo.
Yeah.
So anaenda pale akachukua mpaka Volvo jo, akaenda nayo, apigwa na wochio akampuni ati niaje gari inachukuliwa na wasee fulani. So wochi anafikiria ni wezi, yashatokea pale anaambia zi buda, hii gari iko it's owned by nani, it's not owned by Kairo, it's owned by this company.
Kumbe iko na loan. Oh wait, so mse ameenda kwa Kairo kununua ndai.
Akachukua.
Akachukua Kairo akamuuzia.
Yes.
Ndio hiyo ndai chukua, ndio ganji yako leta.
Yeah. Tunawakia logbook, alilipa kila kitu.
Yes. Juu hiyo ndio ilikuwa ikuwa swali yangu next.
Yes.
Kwani logbook ukichukua hauoni
Yes, ndio nachiki. I think alikuwa excited. Maybe this first car. Unajua ukibuy the first car vile uko excited.
kuna vitu hujanini?
So alimpatia 1.35 akaishia.
Na akamwambia chukua gari.
Akaambiwa yeye chukua gari.
Paperwork baadaye.
Yeah.
Ah, nimekuona.
Afterwards akaambiwa kuna hizo mpaka ma receipts za online zile naambiwa utapata nini by next week Monday.
Walai.
Kujia logbook Monday. Monday inafika ni kujia Friday. Friday inafika. Hii time anaambiwa hivi gari ikakujiwa. So hiyo time ndio aka connect dots, iko like shit, this car haikuwa inafaa kuja.
Hii gari haikuwa imemalizwa.
So to me at that point it becomes fraud.
Ay, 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 ay. Manze, unajua saa juu ya kufanya biz nimekuwa kwa situations zenye biz imeniweka kwa kona mpaka inaanza kukaa ni kama mimi ni mkora. That's why nilikuwa naanza kuona maybe Kairo ni busy nampiga tu stick. But sasa nikianza kusikia story hey, ah, hiyo ni disappointing.
Zi. Yeye napiga na stick. Yeah.
But Kairo ni mse mpaka ameniokolea manze. Kama kosa ni yangu. Hiyo ndai yenye tumelalia mimi na sana Subaru fulani ya cop.
Yeah.
Hiyo ni ndai ya Kairo.
Oh, okay.
Alinigetia kwa I think one of his relatives or something. Ni mse like generally anakuwaga tu mse anaropoa yani.
Yes, nakwambia hata Me from all that time niko namjua ni boy legit sana. Hata vile tulikaa chini na yeye nakumbuka nikiambia wasee, I don't think he's a billionaire, but I think he has billionaire ambitions.
Yeah.
But vile sasa ilifika hujadeliver gari tano, na hizi gari tano zina come to over 10 million, na sasa hiyo nakuona ukifly first class, which to mimi niko like, nakuwa nikisema mseka wewe saizi najua jina yako utasumbuliwa, kuna places hawezi kaa, hizo places hawezi kaa, Kairo anaweza kaa.
Ah, sasa enyewe. Ay, ay, ay. Manze.
Najua hivyo, like you are more, face yako inajulikana more than any, but
Wow. So inaweza kuwa basi ni hiyo lifestyle ndio imefanya.
yeah, ni lifestyle.
Na sasa sinasikia hata hiyo ndio bado ngori Azziad alijipata ndani.
Yeah.
Hiyo lifestyle inaweza kunini.
So jo akiwaona huko mko hapo umeingia business pia yuko I want that.
Walai. Lakini sasa unaona mazee, point important ni ya kwamba nikipigwa mshahara yangu ya kwanza, most probably Azziad maybe alikuwa primary school.
Yes.
Nikipigwa nini yangu ya kwanza, juu najua Kairo from vile yeye huongea, I think nimempiga na miaka kinde.
Yeah.
So nikipigwa payroll yangu, ni mshahara yangu ya kwanza, Kairo alikuwa class 4 ama 5.
Yeah.
So hey, I hope mazee ni wase wengine wanawachocha juu ya nini. Although for Azziad iko mse alini explainia, akaniambia caliber ya Azziad. Unajua Azziad haoperate on a national level.
Yes.
Azziad is continental. Azziad na ule demo wa South Africa anaitwa nani? Jina yake imeisha na ANG. A very famous, nimesahau jina yake. Wako on the same level in terms of influence.
Yes.
Huyu dem Anasafirigi first class.
Yeah.
Udem endorsement yake moja si BMW, Land Rover walimpiga range mpya. Lakini unajua wakati wanakutana kwa hizo kongamano zao za top shotters wa Africa, wako meza moja hapo wanapiga wine na Azziad. Hizo ndio vitu Azziad anaona anashindwa, manze.
Yeah, zinakuwekea pressure.
So udem atatoka hapa manze apande first class, alafu mimi niende nipige tu economy. Na wacha nikwambie, hey, ukishapiga lap moja first class buda unasikiaga economy jo ikionja managu.
Haiwezi.
Yes. Ay, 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 ay.
Eh.
Buda ati airport mazee unapata uko na layover ya 6-7 hours. Unakaa kwa ile kiti ya airport imekauka hivi for 7 hours.
Mi nilikaa 13 hours. Unasema nini jo?
Buda 13.
Nilikaa 13 Amsterdam, like nilikuwa nimechoka.
Hebu imagine.
Nilikuja hapa nikaambia, I think niliambia wife like niko na a 2 hour nap alafu naishia event fulani.
Eh? Yes.
I think hiyo event nilikuwa nafaa kupigia hata Ian. Ian nakumbuka?
Eh.
Yeah.
Niliend up nimelala like 13 hours uko pale matako imeuma.
Eh. Maze juu tu viti tu airport ni tugumu.
Yeah. Yeah.
Then kuna mde mtu atapita hapo na suitcase yake akuache kwa hiyo kiti, aende aingie pale lounge ya business, apate kiti kama hii couch.
Yeah.
Alafu pale kuna dishi imepangwa hivi, uenda chukua yenye unataka.
Comfortable.
Mtu kama huyo mwambie tena arudi tena kukaa kwa haiwezi.
Yeah.
So hizo tu ndio ngori zimekula wase. Lifestyle inafanya wasee mbaya. But naweza taka tu kuambia wase kama hao, wale watu wamevumilia tu lifestyle kidogo wakaweza kubuild, eventually wanaenjoy hiyo maisha bila pressure. Yeah.
Kwa sana ni tulikuwa hapa na Bien. Bien alikuwa anasema kuna time alikuwa anatoka ni London.
And in UK, yeah.
Hata alikuwa amechoka.
Yeah.
So yeye alikuwa anataka tu kulipa business. Alafu I think Chiki akasema z.
Aya, hiyo ndo haiwezi.
Hiyo ndio haiwezi. Alafu alikuwa amechoka. So ile time anaambiwa business inapatikana kesho, nani anataka tuende home.
Yeah.
Alafu kwa vile tulisema madem ndio tu tengenezea schedule. So akisema tuende lazima tuende. So hiyo time yeye alikuwa tayari kuingia economy, alikuwa anaenda kujifunika sura, alafu akaitua hapo kwa angesumbuliwa, si unaelewa?
Yeah. Eh.
But sasa akienda kuingia akapata business haijajaa, alafu iko like hey, Bien.
Eh.
Akaend up ameingia nini.
Kuja.
Alafu eventually akapata endorsement ya CKQ.
Eh.
So siku hizi sasa KQ lazima afly.
Oh, by the way.
But sasa talking of KQ, kuna msana wa KQ aliambia best yangu fulani that pia wase wache pressure ya online.
Ah. Yeah. Eh.
Ati kuna maceleb waga wako humble.
Eh. Eh.
So celeb iko pale amefly economy, but kila mtu akishashuka anaambia wale watu, sasa sinipige tu picha hapa nini nini.
Mm.
Alafu unajua wale waseji wanakupenda,
Mm.
Oh, yeah.
Mm.
anakuletea mpaka drink, unakaa umechocha, alafu ch, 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 ch.
Mm.
Kwa sababu mwenyewe
Mm.
Oh, okay.
jiulize, au pigwa picha na nani? Au pigwa picha mostly na staff wa hizi
Mm.
Okay.
airlines.
Okay.
Kwa sababu unatembea peke yako utajipiga picha aje full?
Kweli. Yeah. Manze.
Si utapigwa na hawa. But sasa ni jua na kulike mpaka anapiga picha pale.
Eh. Manze anapiga. Eh.
Alafu yeye anakiona yuko like, hey, woman unaishi vizuri.
Manze.
Anaenda anatoa
Okay.
Walai.
savings, ananunua business.
Okay.
Kumbe huyo hakubuy business.
Ah. What?
So lazima tujue.
Yeah.
Na ulicheki statement ya boy wa nani? Wa Azziad.
Ah, alisemaje?
Yeah, alitokea.
Eh.
Sasa unajua wasee washaanza zile Azziad achana huyu, tafuta mtu na pesa.
Eh.
Wasee uchoma jo.
Eh. Eh.
So alitokea tu kusema that wasee wanamjudge, wasee wanamuattack. Kwa sababu wasee waga wajinga.
Yeah. Eh.
Azziad akikosa do wanaanza kuattack boy wake.
Boy wake.
Kwa nini hujamlipia?
Oh, kweli.
Wewe ndio unafanya anakumaintain hiyo do amechukua na kumaintain.
Eh. Eh.
So alikuwa anatry kujitetea, but nilienda tu through comments uko nacheka. Kwa kila mtu kwa, oh, you can do better than this, utatakaje?
Wala. Mm. Oh.
Oh, okay.
Yeah, but nasikia I think sahii mambo si mbaya sana.
Yeah, nicheki uko na good friends, eh?
Narudi pole pole. Hmm?
Ulicheki watu kuna wase walitoa hiyo do, eh?
Wase wana mi nakwambia hapa nje.
Wase wana kitu.
Man, community ni kitu important sana. Kuna mse ana watch iko nini hapa anaweza kukufia bro, ni vile tu hujui.
Yeah, najua.
Ni vile tu yani uja get kuinteract na yeye vizuri. Ni mse akisikia.
Zi kuna nini?
Eh.
Kuna what is it called? Tulido a video ya 100K subscribers, eh?
Mm.
And I shouted out a few people, like literally shouted out majina zao na kila kitu.
Yeah. Eh.
Because nilikuwa nasema tulikuwa tunadu just stats na bonga juu ati most podcasts don't go past episode 3.
Eh. Yes.
Na zikigo past episode 3 they never go past episode 20.
Wow.
Na the only reason ile si tuligo past hiyo ni juu ya the fans.
Eh. Eh. Yeah.
Alafu kitu funny ni juu ya the fans, juu yako indirectly.
Eh.
Vile ulianzaga kupiga zile story zako during COVID, wife alikuwa na kuwatch.
Eh. Yeah. Ah.
So vile sisi tulianza after podcast, ndio wife akasema si pia mko mkiweka namba, unaona nyinyi mko mna setting namba.
Yeah. Eh. Eh.
So through hiyo wasa wakaanza kuweza kunicall through WhatsApp, because mimi nilisetting tu yangu, sikuseti sijui nini.
Yeah. Oh.
So kuna wasa walikuwa wananicall through WhatsApp, kuna wasa walikuwa na nini.
Okay. Yes.
So like the first iPhone 14 Pro Max ilikuwa ni mafans wawili walichukua.
Yeah. Walai.
Yeah, na wakaniambia like, "Buda, usiwahi sema hiyo story."
Wakakwambia
But vile tulifika 100K nikasema, "Lazima niseme, siwezi kuwa natembea huku nje na mlinduia favor, sikuwa nafikiri inaweza happen."
yes. Lazima manze
So najua hiyo story ya community.
ukweli.
Vile nilienda States, mi niliishi tu na mafans, like
Nilicheki kwa nini yako manze na walikupigisha mpaka maraundi.
niko na mafans tu, walipigisha maraundi zingine, sinakwambia, like mpaka niko nashindwa hii podcasting, yeah.
Walai.
Ungeniambia, yeah, like this time nawezaambia mse, ukiniambia ushaenda States, nasema yes. Ya 2009 singesema, 'cause nilikuwa tu New York, New Jersey, ndege.
Bas.
But unajua ukimeet Mkenya, Mkenya anajua things that you don't know. So alikuwa ananipeleka places zile kuwa interested in, alafu awanichukui, unajua saa sifeel kaa fala kuwanyonyesha hii fanyaga hivi, hii fanyaga hivi.
Yes. True. Bas.
Walinijenga sana, so
Actually mwaf, situjaribu kitu. Hata kama maybe si this year, but hata this year ikiweza. Nimekam kudiscover tuko na uafrika fulani tunafaa tuache. Ya uwezi toka kwa hii country yako unless kuna biashara fulani inakupeleka country ingine. But unajua mwafu, wewe ni msee, unaweza amua kila mwaka nachanga tu fare. Nachanga tu fare nijue niko na fare, niko nayo. Then kwa show tu naambia tu wasee wako ni aje, sijawahi tembea mazee Frankfurt.
Yeah, nakuja.
Nikipata hiyo visa ya Ujerumani, naweza ingia hivi tu munionyeshe ma area.
Yeah, msanii.
You will be surprised. Wa. Wasee watakuwa wanakupigania.
Yeah, najua hizo. Hata a big shout out to msee anaitwa Owili, alinitumia message majuzi alisema, "Mwaf, kuja London August."
Yeah.
Niko like, "Buda jo,
Visa.
nilikaziwa visa." Alafu sasa niambia like, "This time sijali, this time ni mimi."
Bas, exactly.
Yeah, so kumekuwa na hizo nini, but nataka kuona world.
Bas. Nataka kufanya hivyo hata mimi.
Hata kuna kitu kuna plan kudo na Rapcha na hiyo, nilikuwa nasema ile kwenda Dubai upate hiyo stamp ionyeshe ulirudi home, itakusaidia the next time unatafuta visa, 'Cause I think hiyo ulipeleka passport mpya kabisa, sindio?
Hiyo.
Ah, it was so new pia ajaona passport mpya kwa embassy.
Ilikuwa mpya.
Iko like, "You have this?"
Yeah.
Iko like, "Yeah, man."
Walai.
Alirudishiwa tu pale akaambwa
But for me, mimi niliona ni hiyo tu, cause tulikuwa na ropopoa sana na uden. Cause niliona hapa sema tu good morning vizuri. Be nice.
Maze.
Say good morning, good morning. Yeah.
Ala.
Kanipatia good pink sheet, so pia yeah.
Mi nataka kuona countries, yeah.
So yeah.
Mi nimeamua by the way, hii mwaka nataka kujaribu hiyo kitu. Kuna countries zingine, wife amerudi jana, alikuwa Iran. Wewe utajipata unaenda
Oh,
Iran.
Iran. Iran.
Damn.
Iran. Hata wewe unaweza fikiria mazee ni country.
Kuna mkurugenzi fulani huko ame, yeah.
Actually iko, but hakufika kwa hiyo state yake.
Oh, okay, ilikuwa tu ile.
Kuna place inaitwa Com. So ye aliget wase wa Iranian embassy, wanataka kudo an exchange program.
Yeah.
Wase wa kiasi waende huko, then wase wa huko wakama hapa.
Oh, okay.
So ye na presenter Ali waka
Oh,
Huko ni
hiyo
yeah.
Teheran ama sijui wapi?
Tehran ndio hiyo.
Teheran.
So alipiga hizo ma cities kama 4 5.
Ah.
Wakaenda enda. Sasa kuna mkurugenzi alikuwa hapo anamwambia, maze mkijipata Com, kuna place inaitwa Com. Mkijipata tu Com niambie. Huyo ni mtu wako Iran jo.
Si kuna nini, hata I don't think nishaimbiaga, si sijui kaa nishaambiaga ile kuna mse wa iko nini anaitwa nini na sumuita Ndovu Nikuu, naitwa Njogu. Njogu aliniambiaga tukiwaijipata Australia sisi wanne, like watatu, okay, plus sasa za kwa nne, ata take off achukue van tuone Australia acheki.
Mupige lap. Bas.
So I think this is the time to nini hizo offers.
This is the time.
Sasa shida ya hizi raya ni hiyo tu, hiyo najua mna need kujifinya ndio, 'cause Dubai si express, ndio?
No, Dubai si expensive.
Dubai si ni budget ya so 'cause to and fro ni kitu kaa finje ukibook early enough, si ndio?
Hiyo ukamua then ukwe tu na ka nini kako kamfuko kiasi kakupiga piga lap huko.
Yeah. Afu akosagi raya iko nini huko, 'cause hata saizi I think kuna boy tunafaa kupata naye nikisha hizo area anaitwa Madina. So na understand, like mi nataka kuona world jo, nataka kuiona.
Nice. Especially kama ni wase watakuwa willing hata kuku house ukiwa na so Dubai umeingia vizuri kabisa.
Yeah. 'Cause the main thing ni usipeleke usele. Mi nilikuwa nachapa macouch, nililala kwa macouch. The only place ile nilicheka ni vile nilishia Colorado. So tulishia nao boy fulani tu Okeno Moranga. Hata nimemshout out kwa hiyo 100,000 subscribers, 'cause huyu boy alianza kutusupport kabla to monetize. So what he did for us was so powerful. I didn't think he knew, unajua, and I think this is the first time akiwatch hiyo video ata notice kile nilikuwa namwambia, like he created jobs, 'cause tunge give up.
Yeah.
Hakungekuwa na jobs, a lot of jobs that alicreate.
Ni kweli.
But saa vile tulishia Colorado, kuna time hasa unajua wamezoea baridi ya States, so ashanirusha kwa karoom fulani, alafu jua hakuna duvet.
Mm.
Ah, njeve.
So alafu vile walininini wakaishia shughuli yao, wacha nianze kutandikwa na njeve. Unajua mi nimezoea Nairobi.
Mm. Mm.
Nairobi si tunajuaga 16 degrees ni niliamka time ingine naanza kutafuta kitu yote naweza jifunika nayo.
Mm. The lowest, yes.
Walai.
Natry. Kwa sababu pia nilienda summer, so sikubeba vitu ati mi sikuwa na vitu heavy.
Yeah. Yeah. Mm.
But apart from that, the experience was beautiful and nilikuwa juu ya say like niliona places mob.
Ah, that's nice. Yeah.
Kuna best yangu anaitwa Natal. Like Natal alinionyesha some places that like sasa hiyo Colorado itself tulienda places kibao, like it was such a beautiful experience na ni juu yao. Alafu kuna huyo rapper aitwa Mr. K4, namjuaga?
Hata nilicheki interview yenu.
Yeah, K4 Jersey.
Mm.
So yeye tulichapa
Mm.
Huko ame
road trip kutoka Jersey mpaka nini, ilikuwa ni Washington DC. Yeah, so tulichapa, so ilikuwa such a good experience like yeah.
Oh, nice.
Na niyo tu vile umesema community.
Community. Ah, mi nataka
Community, yeah.
Ni watu wa nguvu.
kutake advantage mbaya hawa wasee.
Yeah, uoneone. So ni country gani unataka kuona? Apart, oh, 'cause Africa ushazitaja. Huko nje?
Africa nataka nimalizane na Africa deadly, then huko nje manze sina nini ya sijawahi, sina footprint Europe hata kidogo. Na Europe inanibamba juu ya kitu moja.
Yeah, okay.
Once uko na hiyo inaitwa Schengen ama inaitwa
Yeah, Schengen.
Shenzhen.
Yeah.
Mm.
Buda una criss cross hapo country sijui karibu 11 ama ni ngapi.
Yeah.
So hiyo ni ile nini ya unapiga, you're killing with 11 birds with one stone.
Mm.
So nikiget tu hivi ni hivyo, napiga tu hiyo circuit ya huko nimalizane na Europe. Then Asia, at least China nimepiga. Nataka kwenda hizi side za watalii kidogo, niingie Singapore, Malaysia,
Kina Singapore, Malaysia.
Mm.
nipige hiyo circuit kidogo, naweza ingia Indonesia kiasi, niende Bali.
Nataka kwenda Thailand. Thailand muyogopa juu. Hey, ile
Unaweza jipata kidogo umepigwa mate hapo na ndume.
Lady boys.
Na ni wengi.
Yeah.
Yeah. Then kuna areas maze, sasa wacha nikushangaze.
US, Canada.
US sijui kama ni juu ya hizo vikwazo na hiyo phobia ya kukaziwa nini, maze kwa kichwa yangu ilitokanga tu.
Yeah.
Juu nimeona vile wasee wamefanywa mbaya. Umeona hata BN tour ilikataa jo.
Mm.
So nikajiambia tu, hawa se I guess hawataki tu wageni, wacha tu niwachane nayo mpaka ile time watakuwa sawa.
Yeah. But ukiget chance, ile nasema nienda. Ile country nilitoka huko nikaambia Ian, it is what it thinks it is. Schiphol airport ya Amsterdam, hiyo Netherlands, eh?
Netherlands.
Like the first time niliendaga ilikuwa like ma 2009 huko. It looked beautiful, najua. And I was so impressed. Niko like, hey, airport juu ni kali nini nini. Wacha nifike hiyo airport ya ATL.
Noma.
Schiphol inakaa ni kama kibanda jo.
Walai.
Alafu unatoka hapo unaenda kwa so zile ma airport kadhaa niliona. Kuna airport ingine hapo ya Dallas, I think ni Fort Worth, whatever. Sikuwezi kumbuka cause sikuwa na plan kuishi huko. Hizo ma airports, yani uko like damn.
Noma.
Yani hii ni first world, but this is a different level of first world.
Yeah.
Kitu kama LaGuardia.
Okay.
LaGuardia si unajua ni it's not the biggest airport in New York.
Actually JFK hapo New York ndio the biggest.
Bado inachapa Schiphol. Yeah. Bado inachapa Schiphol. So ukikuwa huko you actually start to notice hiyo country, it is what they think they are.
Walai.
Alafu pia kitu ilini surprise ni by the time nilienda hizi ma low paying jobs, eh?
Ah.
Ulikuwa unaenda kila pahali, now hiring, now hiring. Of course not the good jobs nini, but you can see an economy that works. Mi nimezoea nikienda malls, shopping centers ziko empty.
Yeah.
Pale nilikuwa naenda ma malls, shopping centers, watu wako, people are spending, people are doing.
Wamesha. Ah.
Alafu unaanza kunotice vitu kadhaa, kama vile kitu moja nilinotice, nachika vile Carrefour. Ukienda Carrefour ziko different, eh? Walmart zote unajua zinafanana, zote ziko ground floor. Ukiingia hivi, nikikufundika macho, Walmart iko Texas, ufungue macho hivi uingie, na nikufungue macho hivi ukiwa New York, ni the exact same format.
Mpaka arrangement ya nini kila kitu.
Utapita hivi upite, parking lot inakaa the same. Like sasa now you start seeing what capitalism means and capitalism at its best.
Ah.
So ukiget chance enda. Of course wanaweza kukazia, but sasa enda kaa fala, beba mapicha za family, beba nini, alafu wasetie bank balance hapo juu, alafu na passport umetumia.
Niingie tu. Yeah. Yes. Yeah. Wacha nita nini.
So sasa vile unasema ukienda hizi country zote, by the time unaenda hapo itakuwa haraka, itakuwa rahisi.
Yeah. Itakuwa rahisi. I think hivyo tutadu. Kuna program fulani hapa Philo amenisukumia jana. The American government I think wana Try kutrain wase wenye wako kwa hii fani yetu ya creatives, especially filmmakers.
Yeah.
Mtu yoyote ako na idea ya series, unaenda una pitch hiyo series yako, wakiipenda wanakupeleka ATL for one year, I mean, sorry, for one month, then the rest of the year mnafanya lessons online.
Yeah.
So ndajaribu hiyo nione ikikubali, well and good, twende tutembee, man.
Yeah. Yeah, uko na sasa. Alafu kwanza yeye pia apigia mpaka screenshot ya Netflix jo. Ile like tayari show iko hapa, unapigia nini?
Waone sinema ziko hapo. Ah, kweli kweli, acha tajaribu.
So I think cause without ni utaenda urudi.
Yeah.
Alafu I think maybe another thing for wewe inaweza bidi kwa una apply a different time na wife. Ndio asiassume mnaenda pamoja.
Okay.
Mi nilikuwa na plan kuishia like next year na wife na pia mtoi.
Pamoja, true.
Nikaona hiyo jinga ya Trump. Sasa unajua wanazinini, wanazirevoke. Unajua hivyo?
Walai.
Wamekuwa ati unaamka asubuhi kuzuia visa waga 5 years.
Yeah.
Unaamka asubuhi unapata email je imekuja. Wame revoke visa yako. Vile ali revoke kadhaa niko na check. Hata yeye alikuwa ni enjoy. Nienda ku refresh mail jo. Kuangalia kama ame revoke. Wako na ujinga sana. So jo jinga kaa hizo saizi ku travel when a wife kwao ni tricky.
Yeah, Trump ana. Yes.
So una make sure hiyo.
Ah,
But mza travel mkienda tu kama umeseti bank account hapo juu naone huyu ni mtu anaweza rudi, waone hizo stories za Netflix nini.
yeah. Anaweza rudi. Nice.
Wewe nacheki hafai kukukazia.
Ah, wacha tuone.
Confidence, alafu every document ile inanidiwa from that side ikuwe ni legit, hata kukazia.
Yes. For sure. Ah, hiyo ikakubali, why not? Wacha tuende tu niangalie.
Yeah.
Niseme nitoe kwa nini, niseme ya nishaingia huko. So far airport gani ndio imekubamba kwa zote zenye ushaikuwa?
Yeah, because oh, I think naweza sema hii ya ATL juu I spent a lot of time kwa hiyo ya ATL.
Oh, ATL iko deadly.
Like ukiingia huko chini, kuna sasa chini kuna its own metro, because that's how big the airport is.
Airport is
So naingia kwa ka train alafu naenda, but the instructions are so clear that haupotei.
yeah. Good.
Yeah, so hiyo ilinibamba sana hiyo ya ATL, it's beautiful.
Yes.
Alafu it's just nini. Alafu niko na bonga juu kitu wasa wakaniambia iko Nairobi, mimi sijaiona. At Nairobi tuko na hizi 3D holograms. Shiona.
Sijaiona hiyo.
Si hata mimi nilikuwa nasema sijaiona. So fala fulani niko nishaiona.
Wanasema iko wapi?
So ilikuwa kwa airport, so kigun kinaenda round in 3D. Alafu kimeandikwa no guns allowed.
Walai. No guns allowed.
Alafu chik, chik, alafu ina disappear.
Ala.
Alafu unajua vipi vitu za science ni bamba.
I know.
Alafu kinatokea tena in 3D, no guns allowed. So
Naweza taka kujua nani huyo Kenya ako nayo hapa.
kuna msee alikuwa anasema ati ati kuna stage ya Ma3 kuna hologram. Stage ya Ma3 how?
Stage. Hey.
Cause budget ya hologram. Kuna msee aliargue na mimi.
Hiyo kwanza ingekuwa imejaa TikTok. Wangekuwa kuna tungekuwa tushaiona.
Yeah, ungekuwa tushaicheki.
Kuna msee aliargue nikiwa
Kama Museum of Illusion ina take nini juu.
Ona vile imejaa huko.
yeah. Na kwa sasa sijaenda hiyo na nilikwenda nataka mtu yeye akiwa half time niishie na yeye. Ushaishia?
Wapi? Hiyo bado bado bado.
Museum of
Hata mimi nangoja afunge twende.
yeah. So yeah.
Yeah.
Kuna mtu alianza kuargue na mimi cause nilimwambia jo hiyo airport nilienda hapo. Alafu sasa najua naogopa kutoa phone nianze kurecord kuspia ile country jo ya terrorism.
Oh, yeah, inaweza kuchachia.
Waarabu jo naweza anza hivi alafu
Kidogo umesambwa.
yeah, ni waki nimechukuliwa hapa.
Ah, mi I think yenye nishaona iko funny enough hata Bayun, Guangzhou. Same mpaka hiyo metro. Na hiyo metro ni hatari, unaweza ipanda ikupeleke mtaa.
Oh, okay. Yeah.
Juu ni metro inaenda hadi mitaani. But inaingia airport ndani. But airport nimeona wamepiga shughuli safi pia ni inaitwaje ya Qatar? I forget the name.
Oh, yeah, Doha.
Doha hiyo.
Yeah. Cause ndapitia huko nikienda nini?
Asa hiyo.
Cause hiyo flight yangu ndio get the cheapest ticket, eh?
Ukienda inakupeleka Doha.
Yeah, napitia Doha. So hata nikirudi nitakuwa na layover ya 6 hours Doha. So nikirudi kwa saa niko na mboya, the airport is so beautiful, you need to go through it and yeah, nataka kutembea.
Oh. Mazee enda uitembee.
So nataka kuiona ona.
Mazee. Airport ni indoor lakini una feel ni kama uko outdoor juu ya miti.
Yeah.
Iko na mpaka miti ndani nini, ma waterfalls pale. Ah, Doha ni world class. Then although nasikia aviation wanasemaga number one ni Singapore. Sijaifika hiyo.
Oh, okay.
Nasikia hiyo airport ni noma, but Waarabu wapendagi kushindwa, so last year ama last year but one walikanjana ndio kwa hizo awards wapewe.
Oh, kwa Singapore pia naweza taka kuiona.
Sasa hii Qatar ndio wameshikilia.
Kwa Singapore you need visa pia, si ndio?
No, wewe unaingia tu nika unaenda kwa bafu. Ama ni visa on arrival.
Yeah, kwa sababu unajua utarudi tu kwenyu. Visa on arrival. Aya, but ile nile country nasikiaga jo tukimake mistake ya kuchiwa alafu speed ni utajua jua huko Kenya jo.
Wale waseni wasafi.
Hata maji nasikiaga ati hiyo hata mtu anze kukuchekesha kona kunywa maji, meza maji kwanza. Kwa sababu ukianza kuingiza kwa trouble like kuna hizo levels.
Kwanza ndio uongee. Oh. Yeah.
Alafu pia vile uko na bonga juu ya dictatorship, it's one of the countries where ilianza kaa dictatorship wakanyorosha kila kitu ikakuwa democracy.
Then exactly.
Nilikuwa na boy fulani hapa anaitwa Agar, alisomeaga South Korea pia the same.
Yeah.
South Korea ilikuwa dictatorship, they made everything.
Yes, ikastabilize.
So sisi tulimiss chance na watu wawili, Moi Na nani, Kenyatta, they could have turned this country into what, because by the time democracy inakam, kurudisha wasee nyuma ni hard 'cause freedom of expression nini, kuna hizo vitu, yeah.
Kibaki. Kenyatta, oh. Ni sana. Yeah, true. Hapo tulipoteza hiyo chance, but na feel tu itabidi change is uncomfortable.
Yes.
Itabidi tu mse mwenye akona hiyo nini akiingia hapo, itabidi tutii. Michuki aliingia jo, tukatii.
Yeah.
Ah, tulitii mbaya. So hiyo inashow Kenyans ni wasee waga wanafuata sheria. Ni hii tu impunity iko hapa nje ndio inafanya kila mtu anakuwa mauru. Yeah, but looking forward, man.
Yeah, so yeah. So ilikuwa nini hiyo, ilikuwa nini, kuna vitu mob zile nilienjoy hiyo country, kama kuna hiyo flight inaitwa Southwest. Southwest unajua upatiwagwi seat, ni we ingia, ni free sitting, so ni
Free sitting.
Mm.
interesting.
Nika Kenya bus.
Ah.
So ukijipata uko kwa watu wa mwisho unakatsika, but ukiwa kwa hizo sijui watu wa first kuboard na watu wa pili, kuna hizo options za utakaa wapi.
Mm. Mm.
But it's an interesting country.
Ah, ala.
Mi naweza kuambia, like at some point of course ulikuwa like, ah, hii country iende, but ukienda you can actually notice, yes, that's why it's being run by a moron, na mwezi jua it's being run by a moron.
Yeah.
It's 'cause systems ina work.
Oh, juu systems zina work. Okay.
Acheki, leta Trump Kenya, tunaanguka tu. Hizo ujinga zake ameingiza like an anti-vaxxer ndio CS wa health, unajua hivyo? Mse believe in vaccines, yeah.
Ay, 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 ay. What?
Sijui RFK, yeah, ni mse pia yuko tu zile za ovyo.
Mm.
So ule mse alikuwa anasema ati vaccines za white people na black people zinafaa kuwa different.
Mazee, Trump ako na role. Oh, nilicheki mazee aligriliwa hapo mazee na one of the senators hapo,
Yeah.
Mm.
mbaya mbaya. A black senator.
Mm.
Nikafala fulani nini.
Akaambia hiyo ni very dangerous, usiwahi sema kitu nonsense kama hiyo mbele ya watu tena.
Yeah. Hey, but buda jo, shukran, episode 420.
Ah, imekuwa tu 420.
Yeah.
Yeah, jo, imekuwa smoking hot.
Tumeenda kila mahali. Tumeenda China, tukaenda US, tukaenda Singapore,
Yeah.
Yeah,
tumesafiri
Hadi Australia.
tumesafiri
hadi Australia.
hadi kubonga juu ya frogs kuwa crunchy na kuwa
Yeah, manze.
Mazee.
Yeah.
Ah, hiyo ndio uzuri ya
yeah.
Hadi Bali.
podcast. Mi hupenda ya podcast hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, unaweza bonga juu ya,
Mazee uko limited.
Yeah.
yeah, huko limited, but to remind wase jo, Makosa Ni Yangu now
Na uko na time. Yeah. Yeah.
Oh yes, yes.
available. Mta check link hapa kwa bio,
Bas,
Mm.
baki imefika hapo. Hiyo inakuanga ni Philit TV.
Philit TV,
Yes.
Mm.
Philit TV, philittv.com.
Mm. Mm.
Fikieni hapo mcheki movie kali kabisa.
Mazee.
I think na need nini, I think na need Pascal jo tubonge jo, jo aliingia into character jo.
Jo. Ah. Hey, Pascal atakupatia ma insights juu alikuwa set sana. Ah.
Alafu le dem Swahiba, jinake ni nani? Real dem?
The main character anaitwa Mel, Pambo Mel, Pambo Mel manze.
Pole jo. Ye pia alicheza.
Huyo sasa unasema watu wenye walini impress na walini shock. Pambo Mel ako up there.
Yes.
Huyo dem amekuwaga ni makeup artist wetu na yufanya hair.
Yeah.
Mm.
So tukakam tukiongea na Philo one time akasema huyu Mel anakuwaga na insights, especially hii topic ya gender based violence ni nini.
Damn.
Unaonaje akona look ya TV au dem ni mrembo kama ghasia.
Yeah.
Akona look ya cinema, tumjaribu. Ah, yeah, tumjaribu. But at the back of my mind najiambia walai Mel ni mgeni. Mel ka nimemwona akiact, I swear haifiki mara tatu.
Mm.
He, itabidi tucheze safe, tulete main character mwenye ni strong. So juu hao ndio our two main characters, Mel ata get support from Pascal. Ah, alitushock.
Yeah, huyu dem aliact.
Manze aliua. Ui, alipiga design nyingine. Me every time na watch hiyo cinema na muangalia hivi, I'm still in awe. Bado siamini.
Yeah, you see a victim. Unajua ile like unaona victim alafu damn, hiyo movie ni kali jo.
100. Alikill. Alikill, alikill, alikill.
Ka hujawatch hiyo movie jo, wewe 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 jo.
Yeah. Enda tu you watch.
Enda you watch.
Mm.
Actually, by the wase wako kwa cinema wameua tu. Mel na Pascal, a league of their own.
Yes.
Maze mwenye alikam kucheza kama mama yake. Ah.
Madha jo. Nilikuwa nasikia mtu wako hiyo wheelchair jo.
Ai, ai, ai. Maze.
Ushaitaka kutoa mtu kwa personal nini, wewe toka hapa.
Maze. Ah, kabisa.
Yeah. Yeah, alicheza hiyo role.
Best ya Mel Swahiba. Nilikuwa naona tu yani akiamu ni best tu ya sister yangu.
Yeah.
Alitoshea hiyo role yani. Unajua tu ule dem tu anakuwa ride or die wako. Ah, huo ni mwingine
Alafu hizo makameo.
anaitwa Michelle. Mi Michelle mi nilikuwa namuonaga tu kwa mtandao, anapenda animals deadly.
Yeah.
So ako na dogi, ako na sijui ndege gani, paka, ako na animals mob sana kwa keja. So vile tulikuwa tunapiga casting, I think one of us akasuggest, no, actually ilikuwa mimi. No, ilikuwa producer. Kuna dem anaitwa Brenda nini? Kama, Brenda namjua. Mumuonaga na animals hapo kwa mtandao. So mimi nikisema wacha tupatie huyo dem role, nilikuwa bias kidogo. Mimi nilikuwa najua kikam haezi kosa tu njiwa mbili zenye tutaweka kwa sinema nini nini.
Kamnyama.
I was excited for it. In fact hata vile alikam table read, nilimuuliza unaweza kama na hizo mavitu zako mazee, naona uko na tuparot fulani hapo. Na alikuwa by the very ready, lakini sasa crew yangu jo, crew hawatambui. Crew anasema animals kwa set ni kazi nyingi juu itaanza kupiga kelele time haifai.
Yeah.
Oh, ngori za continuity ya sound. Hiyo plan yetu ikaishia hapo, lakini bado alienda akaua tu. Alideliver mbaya. So kila mtu Brian Obra ule mwenye alikuwa anacheza kama mse wa mkono wa Pascal.
Yeah, ilikuwa. Yeah.
Very small role but very impactful.
Juka hiyo nini hiyo scene ya nini ilikuwa kali hiyo chase. So ilikuwa yeah.
Ile chase scene ya wakikimbizana na manduthi. Shout out to boy wangu anaitwa Kevri Riani. Alikuwa na fly samo fulani inaitwa FPV.
Yeah.
Ushasikia FPV?
Ni drone ama?
Ni drone fulani, hiyo kitu kuicrash ni dakika. Kawe si mzoefu, unaiua juu inapiga speed deadly kuliko hata bullet train. I think inaenda speed moja na jet.
Yeah.
Inatoka sia.
Yeah.
So alitumia hiyo FPV kurekodi hiyo chase scene. Ilikuwa deadly.
Ilikuwa kali jo.
Ilikuwa deadly. Alipiga nini safi.
We unacheki tunakupatia spoilers hapa jo. Ingia jo.
Ingia na watch jo.
Ingia hapo Philly TV. But buda jo.
Maze.
So hii mwaka kuna movie ingine iko kwa njia?
Yeah. Yes. Hiyo ndio hata tumeshaenda tuka book Sarit November. Ni juu ya movie next year mwaka.
Oh, okay.
Hii pia itakuwa ni movie deadly, tushaanza storyline.
I think November hiyo tunafaa kufika. Unajua last time ulikuwa na do hivi,
Yeah.
Yeah.
si tukiprepare nini stand up ya Rapture.
Jo, bana jo, na mi mazee every time Rapture anapiga shughuli yake na kuaga either niko nje, hiyo upataga tu niko mutakaga sana kukam.
Yeah, tuko tuna nini stand up ya Kuzia hii November hii tunakuja jo.
Lazima tukam.
November hiyo ni
Come through.
Yeah, hii tuko.
mapema jo. Hiyo tuko alafu hiyo
Iweze.
Tusha book early.
December ukiwa available kuja itakuwa anadu Run and Cut 5
Sasa nitakuwa available deadly juu nitakuwa nishamaliza na cinema.
Cause watu wajuagi hizi vitu waga headache jo.
Wa?
Alafu sisi wewe unajua sijui yako ili happen aje.
Wee.
Sisi wasi walingoja kubuy tiko last minute. So tulikuwa tumepanic. Tulikuwa tumepanic, tulikuwa tunajua jo tunaenda kupatikana jo.
Oh! Hey, hii kitu
Wasi walingoja last minute ndio so wakabuy.
oh, ni culture fulani wa Kenya wako nayo.
Tunakumbuka hata kuna fan alisema tulieni, we got you.
Yeah, tunani.
Yeah.
Cause mbeleni tulianza kuuza mapema, so wasi walikuwa wamezibuy.
Yeah.
This time tuli make mistake, tulianza kuzuza like mid October. So tulikuwa tuna hii 2 month whatever.
Oh.
But hiyo mwaka ingine tulikuwa tumeanza September.
September.
So hatukuweza, hatukupanic.
Yeah, yeah.
So tulikuwa tumepanic. So this time tunataka tuanze by September.
Good.
Tunataka tu nini vitu nini, tuone niaje.
Nice.
Alafu nini iko available on Netflix?
Itaweza. On Netflix. Yetu ama oh, yetu.
Yes.
Apart from Click Click na Grand Little Lie, ni hizo mbili ndio ziko Netflix.
Nizo mbili ziko available. Yeah.
The show tu yenye tumepiga yenye iko nje ni Showmax.
Yeah.
Kuna show inaitwa Untying Kantai. Mnaweza enda ukiget idhaa enda uicheki.
Oh, okay.
Hiyo pia ilikuwa project tulikuwa tunajitest nayo ndio tuone ka tuko na uzito ya kushoot sinema. Juu hii makosa ni yangu tulikuwa tunajua tuna elevate. So just before we get there wacha tu test na hii cinema na hii nini.
Alafu ni kamera ilikuwa gani? Kusingwa na nakunga nikenjo wewe unamuuliza na nasema hii na nikalia ile look muone gasi akisema ni ya Sony. Hii nini mlishoot na? Ama ilikuwa Sony? Ilikuwa Black Magic.
Sisi waga Canon heads mbaya sana.
Onye ni Canon?
Mbaya from the onset, from Stenje tuanzishe hii kampuni za zero.
Oh. Yeah. Amjenda ma FX30 sijui nini?
Sisi tulipiga Canon C300, sasa tunapiga na Canon C500.
Yeah.
It's a very nice camera.
Oh, okay. Yeah.
But hiyo ni heavy duty, ni ya masinema na nini. Yeah.
Yeah, but kuna boy fulani muwatch anaitwa MKBHD, husemaga like if you shoot even like bad footage with a good camera, it's still not good, unajua. So lazima ujue kutumia ile equipment tunatumia.
Yeah, true. Lazima.
But hiyo nini ilikuwa kali sana.
Raundi tulileta morio fulani anaitwa Mohamed Zain, yeye ametoka kwa background ya TV commercials.
Yeah.
So hii sinema alikam kuflex. Hey, msee mazee anapiga picha. Guy.
Yeye ndio alikuwa director of photography. Oh. After this time kwa nini director ilikuwa nani?
Philo.
Yeah.
So Philo aliingia into the money aspect. Hii kitu nakushow mazee ilitutishia. Sinema mazee imekula mita karibu 11.
So lazima tu tungetafuta design ya kutengeneza pesa na hii sinema.
Yes.
So Philo aliingia biz kujaribu kutafuta ma sponsorship nini, kujaribu, yeah. So alafu alikuwa amevunjika mguu kama unakumbuka hiyo time.
Yeah.
So hizo lap za kutafuta tafuta manini kwa maofisi hazikuwa zinamsumbua sana, lakini kukujaga set daily ingekuwa challenge.
Yeah, ingekuwa hard.
Sasa mi ndio niliingia set hii round. Yeah, nikasaidia ku source for locations, ku source for hizo magari hatari hatari unaona hapo.
Yeah.
Yeah, na at least that police station tumejenga hapo kwetu, iko mpaka sahi.
Hiyo police station ilikuwa an actual one ama? Ama ulijenga? Yeah. Oh, okay, 'cause hiyo
So wase wanapiga productions wana need police station for a small fee, unakama una shoot.
Na uniform?
Uniform tumejishonea. Hizo tulijishoneaga tukifanya click click bang.
Oh. Okay.
Yeah.
Na ndio ujishone gava, si lazima msaini vitu kadhaa?
Well, so kitu waga tumedu hapo kwetu, waga niko na relationship poa sana na OCS wangu. Jama mfiti sana. Hata wakati nimekuwa makiasi nahitaji assistance in terms of gari nini, na hakikisha naipiga mahali hapo karibu, ndio wakati inahitajika inakimbia tu inaenda naipiga.
Yeah.
Ni msee mpoa, anaelewa the arts. Alafu the area hiyo region yetu waga wase wanashutigi huko sana, so wanaelewa mambo ya sinema. Wanatusaidiaga. So wanajua hizo stuff tuko nazo nini. Mpaka kuna vitu fulani tuko nazo hatuzitoagi nje, tunazitoaga tu time ya shoot.
Oh, hizi.
Hizi kama mambos. Then time ya shoot ikishaisha hivi na collect yote inapigwa kwa safe haraka sana. Juu ni dangerous, ni vitu
So mkisema mnatumia origi ama mnatumia zile za Hollywood bado?
hapana za Hollywood.
Oh, hiyo sasa kuzingiza inchi.
Actually hizi tuliimprovise. So actually juu yetu ni kuimprovise, tuliimprovise, zilikamkaa toys. So ikiwa toy hata colors ni color blue and orange, ni toy ya mtoto kabisa. So hiyo toy ya mtoto kile unadu unaifunguanisha, unaiwekea weight, ndio mtu akibeba
Iko na weight.
iko na weight.
Yeah.
Then unafunga, then unaipaint black. Yeah. So vitu kama hizo ni important wajue, ndio kitu iki happen maze, msikue kwa ngori.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. Yes. But kuna watu wako mbele, kuna watu wengi, kuna oriji mazee, si utakaga sana kubonga bonga nao, lakini ni wase wako kwa serikali, waga zinatumika for training. Sasa hiyo before mpate jo, hiyo ni tricky.
Yeah. Ako zenyu pia I don't think nishai watch kitu yote nikafeel ni fake. Nacheki. Yeah.
Inakaga oriji kabisa.
Yeah, inakaga oriji because I think inachukuaga kamtiaji fulani kunotice kitu ni fake, kitu ni
Kabisa kabisa. True.
Yeah.
Also pia kuna licensed firearm holders.
Yeah.
Uwaga tunaongea ongea nao. Tuna kama click click nani akiuliza Kasisi OG Khaligraph akiuliza Kasisi, hii kitu kwani ulikuwa umeiweka kwa matako? Ilikuwa ni mse fulani hiyo waga licensed, alikam tu set kama. So hiyo ilikuwa an actual gun.
So inabidi ametoa bullet, eh?
Ametoa bullet na ukiangalia fiti haikuwa na mag, ile magazine hapa chini, si unajua kuna vile hiyo magazine inaweza tolewa, haikuwa. So ilikuwa very empty.
Oh.
Very just in case.
'Cause mtu ogopa stika ile kitu ile happen States ya Alec Baldwin, eh?
I like, yeah.
Manze Alec Baldwin, mtoi wa Bruce Lee, walikula ridhe hapo mchezo mchezo.
Bruce Lee, eh? Yeah. Yeah, kuna kuwaga na hizo accidents zile happenigi.
Unajua vile gun operate, ushaisikia hii saying ya one in the chamber.
Yeah.
So gun nikikupatia nikuambie, hakikisha hii gun iko safe, hakikisha hii gun haina ammunition. Ukifinya kale kasamo ka kudrop magazine, kata drop kabisa na uone ndio hii magazine nimetoa, uangalie hivi ndani hakuna kitu, hiyo gun iko empty kabisa. But unasahau hapa juu kuna chamber, na the moment wakati ume pull back hiyo gun, then uweke ile magazine chini, then ufinye aka ka release irudi.
Mm. Yes.
Si unajua kuna vile hiyo urudi mbele, hiyo urudi kai imechukua moja ikaingiza kwa chamber.
Yeah. Mm. Yeah.
So hiyo ndio point wase wengi usahau. So unaweza toa hii magazine ya chini, kumbe ulisahau kuna moja ilisha lock pale kwa chamber. Wewe.
'Cause mui nini, oh, favorite movie yangu waga ni Training Day.
Yes.
So Training Day, sijui uko shawatch Training Day? Nakunga ile scene ya nani vile Hoyt alipeanwa kwa wale Malatino.
Wale ma ese.
Yes.
Mm.
Wale, have you ever gotten your shit pushed? Yo, so cheki akitoa gun vile alimwambia like, hey vato, let me see your, ilikuwa anaita sijui ni whatever, gwete whatever. So akimpatia gun hiyo ufanyaga hivyo mpaka anatoa hiyo ya chamber. Afu msana mza, hey, you learned that in the academy.
Bas.
So hiyo kuna kabullet kamoja kale
Mm.
Kamoja.
kila mtu sahau.
Mm.
Hako ndio kanatumaga watu home.
Oh, okay.
Ako kanaweza
Mbaya.
One in the chamber.
One in the chamber. So una need ku pull back.
Okay.
Ukipull back, chuk, inaspitiwa.
Mm.
Inakuwa spit out, inatoka. Then yeah, bas una nini. Sasa hizi vitu lazima utrain ndio wakati actors wako wanaihandle the right way.
Yeah.
The right way.
So the best thing ni kumake sure tu hakuna bullet, hakuna, so mli make sure tu ziko clean, eh?
Hakuna kabisa. Clean, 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 clean.
Mm.
'Cause pia unajua so get excited, unapata msee
Chamber nini.
Mm.
Manze.
kaushachikigile Warabu, kuna place Warabu waga wana dance kama wanazililisha.
Wanazishoot pap pap pap.
Mm.
Yeah, tu unashindwa like ni aje mpaka wachikifala ameshoot hivi imeendea wasee wako, eh.
Maze.
Yeah.
Watu wanakoga nini? In fact ukishikanishwa tu na hiyo kitu, number one wanakuleiaga the four rules kwanza. Finger off the trigger. Number two, don't point it to anything that you're not intending to eliminate ama to destroy.
Yes.
Number three, when you're shooting, watch your target and everything that is behind it. Unaweza kuwa target yako ni hii anapa, lakini kuna mama anapita pale nyuma na mtoto, utamvuruga.
Mm.
Then finally, treat every gun as though it is loaded. Hata kama unaiona kabisa haina magazine, we treat tu ni kama imeloadiwa. Juu hiyo inakufanyaga unajenga hiyo muscle memory. Every time ukitreat gun ni kama imeloadiwa, utajipata umeshika gun
Mm.
Yeah, kiujinga.
ukipoint msee nayo.
We treat kama pasi. Pasi unajua hata nikileta unajua haiko plugged in.
Connected.
Yeah.
Utafikiria na kuchoma.
Exactly.
Yes. Okay.
Na ushaenda hii shooting range ya Kenya? Ushaendaga?
Yeah.
Oh, okay. 'Cause nakumbuka nani alikuwa ametu invite, nani kumdungia jo?
Nimezipiga zote.
Mimi shinda nikisema nitamdungia Big Ted.
Mm.
Na sikumdungia. But mi guns naziogopa design. Pia vile nilikuwa nakwambia hiyo story ya trip yangu, kuna beste wa show yetu, yani supporter yetu mbigi sana anaitwa Natal. So Natal alikuwa na ka revolver. Alitaka kunipatia, sikuiguza. Sijui hata kama alinotice. I didn't even touch it.
Inakuwaga na hiyo effect.
'Cause alafu Natal akinipatia ilikuwa na 6 yani
Mm?
Iko na mpaka rounds, eh?
like yeah, 6 bullets.
Kai, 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 kai,
So cheki nikicheki 6 bullets pale, mimi naogopa jo, mimi naogopa gun yani.
kai. Hiyo ni noma.
So sijui niko sure Natal hakunotice hata sikuiguza ile kuiguza.
Hiyo ni noma.
So place tuliishia, tukaishia na boy fulani tu Brayo, alipeleka shooting range fulani ATL. So time ndo nika notice mimi si mtu wa guns.
Walai.
'Cause first of all na aim, nilikuwa naambia kina Rapcha hapa niko na aim rasa na tandika mtu kichwa. Niko good shot, kumbe mko na aim rasa jo.
Kichwa.
Like yo recoil,
Hiyo recoil.
Mm.
like it's just not my thing.
Yeah, it's not for you.
And
Alafu the brain waga ina trick body yako. Since umeshagonga ya kwanza, ume experience recoil, your brain tries to compensate for the recoil.
yeah.
So utajipata ukishoot una jerk juu una body yako ina compensate for your recoil.
Yeah.
But unasahau by the time hiyo sauti yako inatoka, hiyo risasi inakuwaga ilishafika kitambo.
Mm.
So hufai kucompensate.
Yeah, unafaa tu ku aim vile uko na aim.
Aim tu, alafu usi press, squeeze. Ukipress, unaona kuna action hapa.
Mm.
Yeah.
Hii action ni enough kupeleka hiyo bullet mali haifai, but you squeeze.
Oh.
Mm.
Okay, so unafaa kuwa uko stable kabisa. I think hiyo ndio shida.
Very stable.
I think mimi nilikuwa na do hivi.
Ukidu hivi, ukifinya mkono yako itashake, but when you squeeze inaenda tu.
Alafu mi shida ingine pia nilikuwa nayo, place tulienda kulikuwa na walami wengi jo. Alafu unajua vile walami waga mafiatu. So nilikuwa naogopa kamlami jo zinza mfiatu kia mwetu ni sisi
Yeah,
Amue tu kuanza na
wote.
ako na vendetta.
nyinyi.
Jo, unajua waga.
Mi hakuna kitu naogopaga States kama hiyo.
Mm.
Msee anaweza toka tu mali ametoka tu aamue tu kupita na nyinyi.
Alafu ile walami nilikuwa na check, kuna hata msee akienda kwa Twitter yangu hata notice kuna place nimebonga jo story. Piers Morgan alikuwa na interview watu kadhaa. Alafu akasema ati reason watu walami wanashoot watu ni juu wamekuwa wakipatiwa drugs, ma painkillers na vitu kaa hizo. So zimefanya wakafiatu wakaanza kushoot watu. Niko the same painkillers that white kids get, black kids get. Usha notice hakunaga nini black kids au shoot yana kwa block, hakunaga
School shooters.
Mm.
But ati shule.
kushoot chuo.
Yeah. Mm.
But walami wachukuagi responsibility for actions zao. Inakuwaga they have to blame something. Itakuwa ni either ni mental health. Usha kamlami kakiamka leo Kadedishe kila mtu, itakuwa, oh, his mental health, he was not
Yeah.
Alikuwa nasikiza rock music.
alikuwa anasikiza rock music.
Yeah. Akosangi vitu.
Sisi wewe tuka nigga ukinini, kuna joke ya nani ka hiyo joke ni funny. Kuna joke comedian anaitwa Paul Mooney.
Sijasikia Paul Mooney.
So Paul Mooney waga na joke fulani juu ya hivyo. Ambongaga vile mlami akipelekwa kotini anaulizagwa like, why did you commit a crime?
Yeah. Yeah.
So mlami atakuwa zile za like, I have multiple personalities, like I have 12 personalities.
Yeah.
Foko like, oh, that's so bad, let's take you to hospital.
Yeah.
Afu team black unatokea like, why did you commit that crime? I have 12 personalities.
Yeah.
Now but one of those personalities is going to jail.
Yeah.
Nigga. One of those niggas is going to jail.
Yeah. Mm.
Ah.
Yeah, so walamu wanakuwaga na hizo za nini.
Wako na ovyo tu fulani.
Yeah. So una plan kuchukua electric tukimalizia? Because wewe ndio wewe ni mtu mandai. So because mimi nimekuwa nikiambia watu hata nikiweza kufika bei jo sitaki story za Elon Musk.
Walai.
Choka nao buda. We unakuwaga na electric kama unafurahiaga hiyo?
So hiyo iko na starehe yake, lakini I don't know the way world ina morph, naona hiyo ndio the next frontier.
Yeah.
Kitu tu najua itafanya hapa tuchukue muda kufika hapo ni infrastructure. Like kama the biggest, in fact Kenya Power and Lighting Company wako na only 3 electric vehicles.
Yeah. Oh shit, sijaijuaga.
Sasa hao ndio hao fleet yao mzima inafaa kuwa electric.
By saa hizi.
Hao ndio ambassadors wao wenyewe. So kama KPLC wenyewe bado hawana hiyo mbio, it will take a while.
You learn something every day, jo.
Mm. Yeah.
Su choma kuchoma je. Yeah, je. So yeah, tayari tulikuwa tushachapa outro, alafu tukaendelea after the outro.
Yeah.
Yeah, I know. Hey, Joe.
Yeah, but episode 420, si ndio?
420.
Yeah.
Yeah, tukimalizia tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia 420 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.